Mganga akaanza kufanya hizo vitu zake kaa kuuchi. Ah, bro alimanga mganga.
Ah, umesema Mavoko.
Ulisema Rich Mavado.
Rich Mavado.
Ama ni anaitwa nani Rick
Hey.
What's up, Wave Riders? Welcome to the Tide Clique Podcast.
How you guys doing?
Let me tell you one thing.
Kwani husbands wanakuanga parents?
Oh.
Men mna cheat kutushinda.
Why do you fear men?
We are the K Clique Gang.
Ashaanza kusmile.
Eh?
Oh, bring it on, darling.
Hello, Wave Riders. Welcome to yet another episode of the Tide Clique Podcast. Episode 15. With you is Max.
Orlando.
Kimberly.
It's your boy Joe.
Like Kimberly.
Yes.
Umekunywa asubuhi chai?
Yeah. Nimekunywa chai asubuhi.
Ama wewe kunywa chai ya maziwa?
Orlando amelala njaa.
No. By the way, today I've drunk tea. Nimekunywa chai leo. And I don't usually drink tea.
Kwani MSD, achana naye.
Huyu ni mtu wa SDA.
For real. Nimekunywa chai leo.
By the way.
Today is Saturday and I drank tea.
By the way, Kimberly can speak in tongues.
Walai. Rabababa shikalala. Eh?
No, you don't even start with ra. I think ra is clout chasing.
Umenikumbusha kitu.
Kila mtu anasema ra, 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 no.
Nini is cloud chasing?
But ra.
Ra. So inafaa tuanze na
Oh, there are so many vocabularies.
Hebu tupe syllables zenye zinakaa safe kwanza nayo.
hebu tupatie syllable.
Okay, there's so many vocabularies of tongues. You can start with ka, you can start with wa, you can start with u.
Karabababababa.
You can start with u.
Hiyo inaweza work, si ndio?
Yeah, that one works.
Exactly. I can speak in tongues now. That reminds me, nikiwa mtoi, unajua, I come from a family which goes to church.
Just like that.
And my mother is staunch Christian, eh?
Yes.
Amen.
Staunch Christian.
Amen. Amen.
So we used to go to retreats. I've grown going to Vincentian Prayer House. I think kuna one in Thika, one in
You sound ka rich kid.
one iko hapo Lavington. So we used to go to retreats. In that for a regular retreat, it used to go for 1 week. It will start from on Monday up to on Thursday or Friday. So these retreats zilikuwa na theme. But maybe in a healing retreat, in the youth and the jobless, in the students. So wacha kucheka.
Hapana, unajua nacheka because
Tuna retreat ya kanisa at youth and the jobless.
no, nacheka before uendelee na hiyo story because vile Max ameiweka retreat, wanaitanga tumeenda kwa mlima kuomba.
Hii si mlima, hii si mlima.
No, but they usually like si ni prayer center.
Yeah.
Yeah, ni prayer center.
Si ndio mlima.
Hii si mlima. Now, I used to go for hizi za students, then nikaenda hizi za youths. Unaona? So within the retreat, there used to be towards maybe on Wednesday and Thursday, kulikuwa na hii, there used to be a session where ilikuwa ni more of inner healing, whereby people would pray, speak in tongues, nini nini. Then there used to be sometime inafika, unasikia tu kuna watu wanaanguka.
Na usipoanguka ni kama hiyo nguvu haijakufikia.
Aja, kuna watu wanaanguka, watu wanafanya nini, watu wanainua mkono, mara wako tu hivi. Sasa nilikuwa nashangaa nini mbaya na watu?
Form ni gani?
Form ni gani? Hiyo ni mara kwanza nimeenda retreat. Nikamwambia mwangu, mam rada, kwani hao watu wanaanguka, shida yao ni nini?
We wacha.
Mwaka ananiambia niwache ujinga. Hiyo ni the first retreat. Retreat ya pili the same thing. Ali nikakuwa very curious. I went to that priest, nikamuuliza nini
Ukaenda kwa priest.
Alienda kwa
Ulimconfront.
Au uko na audacity.
priest.
nikamuuliza, hao watu wanaanguka, shida ni nini? Akaniambia you need to kuwa na belief ingine strong ndo roho iongee na wewe.
Ai, mimi niko na center of gravity strong.
So roho ikikuongelesha ndio una nini? Ndio unaweza speak in tongues.
Hiyo kitu bado okay, hebu.
No, I think speaking in tongues, when we were talking before, some conversation before we started, I was saying speaking in tongues mostly is from the spirit. It's not like you just start speaking like, oh, kabashente ama like
Ay, kabashente, kabashanta.
Kabashente.
you just don't start like singing kabashente or ama the one that we are saying now.
Yabadabadu.
Yeah, it comes from your spirit. Most of the times it's not your brain. And huwa si akili yako inaomba hiyo saa, unaona? It's not even, you're not even put, because you have so many things you are praying for. You are praying for your mother to be healed. You are praying for, you are praying for. Sasa unashinda hizi needs zote utaziweka because already God knows it. You are like a child, you know. You are like this child who's like, you're just receptive to how God will direct you, how you're going to speak the tongue.
Amen, sister, amen.
Yeah.
Msa ameanza
Preach.
Yeah.
No, vile unasema
mi
Oh.
it's from the spirit. See, wanasemanga it's a gift ama it's a fruit.
Yeah. No, it's
It's a gift of the Holy Spirit ama is it a fruit of the Holy?
Holy Spirit.
ni gift.
I think ni gift, ni gift.
It's gift, yeah.
It's a gift. So si kila mtu ako nayo. It's not everybody who can actually like speak in tongues.
Yeah, but speaking in tongues, it is a must for every believer.
Sasa uko na gift.
They say that in our church.
It is a must.
In our church.
Ah.
Basi nyinyi kama zile churches za nini? Unapata watu wanaomba, watu wanaomba, alafu mtu anatoka huko nyuma. Huo ni shumileta.
Alafu nilicheki ingine juzi, mzee anafanya juzi, mzee anafanywa hivi teke anaruka juu ya kiti hivi. Unacheki?
Hey!
No, most
Hakuna watu wana confessingi sijui ni shetani, sijui alitoka wapi, sijui
Wait, wait.
no.
kusini, sijui amekuja kufanya nini leo.
I love these churches where they encourage you to pray for yourself than the pastor praying for you, because you don't know saa yenye anakuwekelea mikono hivi zile tongues ana speak, labda ana speak vitu zenye
Exactly.
Mi siwezi concentrate.
And actually, and
Yes.
Me I think hawa sasa utupima.
also that's another problem I have with speaking in tongues.
Yeah.
I feel like it's very selfish speaking in tongues and yet there's no interpreter mwenye ako hapo mwenye anaweza interpret like what you are telling us.
Yeah. Mwenye ako hapo.
See, now you should believe. Huo ni shumileta.
So believe, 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 amini, amini, amini.
Tuamini tu raba raba shaba daba.
Nimetumwa na nyanyako.
I think hizi churches siku hizi, as long as you can speak in tongues, unapata wewe ni nabii. Alafu sasa unaosha watu kuosha.
Una flow, eh?
We, alafu mimi niko na swali.
Mm.
Alafu mbona mashetani wa kitambo watakangi watu wa succeed? Ati nimekuja sijui ndio usisucceed, sijui nini. Mbona mashetani wa kitambo wataki watu wa succeed?
Huyu Sid ni nani anasakiwa huko kwanza tuanzie hapo.
Eh? Umesikia nini?
Umesikia nini?
Uko na shida masikio.
Yaani inaonekana niko na shida masikio.
Una sexualize hadi kitu ya kishetani.
No, it's a joke ya Madagascar. Amjona Madagascar. There's a joke whereby anasemanga, I think the only thing I want to do is suck seed. And then King Julian anasema no one will be sucking seed today.
They call me King Julian.
Sisi ona amjui pop culture watu wangu.
Ah?
But anyway.
Sasa
Pop culture.
Sawa na popcorn.
si watu tumegrow tukiwa na makiriku. Sasa unaona Kiriku?
Chini.
Unaona Kiriku ni mdogo?
Yeah, kale katoi kales.
Mimi nimeona akili akili.
Ah, kuna Kiriku ni mdogo.
Kale katoi kales kako na mohawk, si ndio?
Chiriku.
Unaona Kiriku?
Mi kasi Sipoi and the Ogre.
Sipori nende?
Sipoy and yeah, Sipoy and the Ogre.
Kwani nyinyi walini nyinyi pia?
No, I was sijawachia.
Mimi sipendangi set za majenzi.
So
Nyinyi mnakaa
Sipore hiyo ilikuwanga, it's an African show.
It's just a short story. It's like a book.
Kabook.
Oh, it's a book.
Nyinyi mnaongelea film.
No, Chiriku ilikuwanga like short videos, cartoon, ilikuwanga ya Kenya by the way. Chiriku.
Sijui, but tulikuwa tunaiona huko.
Walikuwa naongea kuhusu numbers. Namba moja, mbili.
No, Chiriku was a kind of superhero but pia alikuwa mnoti kiasi.
Kama na oh.
In a way.
Alikuwa ni kapienga.
Kiriku ni mdogo.
Yeah, alikuwa anasumbua mbaya.
Kapienga sana.
Oh.
Mimi najua tu Cocomelon. Tun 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 tun.
Ah, uko na mtoto.
Uko na mtoto.
Azi, uko na mtoto.
Huyu si rika yetu.
Zi.
Ni jirani yangu anawekanga vitu kama hizo.
Azi.
Ni jirani.
Siku hizi acha nikwambie, ukitembea tao alafu upate simu ya mzee kuna Cocomelon hapo kwa YouTube hivyo search. Huyo ni mzazi.
Maybe ana date single mother. Unajua kuna watu wanapenda kwenda kwa single mother.
Hakuna, eh? Basi huyo ni wewe. Oi.
Ukumbuki ile siku. Oh.
Maybe and allow his inner child to heal, to come out and play. That is why anapenda Coco.
Hakuna. Wewe ukae tu chini, ukae tu chini,
Cocomelon.
So definitely kuna vitu zingine no,
Cocomelon inner child.
Zina beats though, hizo music.
yeah.
Coco
The wheels of the bus go round and round.
wallahi umezicrap. Huyo mama siku moja atakufanya mbaya.
I remember sometimes back I used to enjoy the adverts za zile za Sunshine, zile unaona wanaweka katuni ya Sunshine alafu bado anaimba. So sometimes he was allowing his inner child to play, Melon.
How old are you again?
Isi inner child. Wewe yako ni advert. Hii ni cartoon, Cocomelon.
No, but your advert is singing.
Wewe.
The
Una deviate.
But
advert is singing like the child, kama hiyo Cocomelon hivyo. Unaona?
Sasa you just,
Unajua Orlando vizuri kweli.
But Max, acha nikwambie, ni my babysit one of my nephew and my nieces.
yeah.
And then
Ah, baby
Oh.
Baby daddy.
daddy.
sasa nephew niece atakuwaje?
Eh?
Wewe ni baby daddy.
Kwani hujui nephew na niece ni mtoto wa one of your siblings, mtu wangu.
Si ume babysit. Ah, tomato tomato baby daddy.
So anyway, hizi macartoons zinakwanga zimeundwa in a way that inaweza entertain mtoi na pia entertain like the grown up mwenye pia anakaa chini kuwatch na wewe nini.
Potato, potato.
Hata utaangalia jokes zingine zinakuwa made kwa hizo unasikia, "Ah, hii si joke ya watoi.
Mimi
This is an adult joke, manze."
kama unaona mimi I used to enjoy watching, kulikuwa na hii Johnny Bravo.
Mi labda Cardi B tu ndiye aimbe hizo vitu. Basi nikae niangalie na mtu hii.
Alafu
Alikuwa anakatia mademu.
alikuwa anawasukasuka and then hii Paka na Panya, hii cartoon,
Ama njoo uko na ndevu.
Tom and Jerry.
Tom and Jerry.
Mike Tom and Jerry.
Tom and Jerry up to date iko na mascenes zenye ndo siku hizi mnazielewa. Kama ile part yenye anachuanga do, anaenda na anabuy marings, anabuy ring, anapelekea mresh, alafu anatokwa. Analewa, analewa. You see back then,
Ba hizo nini za kitambo ziko na mahidden whatever.
mbaya sana.
Ukiangalia vizuri.
You see, yo back then tulikuwa tunaziwatch tu, yani zina kuna it's for the sake of watching.
Zilikuwa na tu hidden message, manze. For the sake of entertaining.
Hizo siku hizi one by one naona tu hii scene inalenga kitu fulani.
Ukiziangalia.
Relate.
Very relatable. Unaona?
Lakini Johnny Bravo nayo ni mtu alikuwa na guts. Unaimagine hizo rejection zote zenye alikuwa anapita na bado anarudi kwa streets.
Ule ni G.
But mbona watoto walikuwa na nini? Mbona ilikuwa ya watoto?
Johnny Bravo? I don't know, but mimi nilipatia confidence, you know.
What were we being taught?
Ni kama Rick and Morty.
Eric Omondi si watu wengi.
Yes, ya watoto. Hey, yes, ya watoto bro.
Hiyo si ya watu wengi.
Lakini ilikuwa tamu.
Kwani mtoto wako ana watch Rick and Morty?
Mtoto wa nani?
But mbona life ingekuanga simple kama like hizi animations ama hizi cartoons? Kenya mimi ubamba na hawa say outfit inakuanga ni moja. Umeona Johnny Bravo akifungua closet yake?
Same outfit.
Ni black na blue.
Hakuna nguo ingine.
Same outcome.
Black, blue. Akifungua hivi closet chi, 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 chi. So unaona anachagua, anashinda msee anachagua nini? Na outfit ni ile ile.
Vaa tu kenye ulivaa jana. Kala ni ile ile.
Color ni ile ile.
Hakuna kitu mpya.
Unashindwa form ni gani? Talking about our childhood, 13 years ago mlikuwa wapi?
Awe wacha bwana.
Hey, wacha maneno wewe.
13 years ago.
Max, ulikuwa wapi 13 years ago? That was 2015.
I think nilikuwa namalizia high school.
I was in Kwale me.
Ah, 2015.
Nilikuwa namalizia high school.
Ama 20? Ndio ulikuwa
2015, right?
Nilikuwa namalizia high school.
No, 13 years ago. 13 years ago ilikuwa 2010.
Hey, hiyo si inafaa kuwa 2015 basi. Hey, bro, kwani ume time travel nini?
Ona
Ni hapa nyuma tu,
2011.
hesabu vile ni ngumu.
si mbali, si mbali.
Something like 2011. I mean 2011.
Hebu toa calc.
Yeah, 2011, 2010.
Yeah, 2011. Around hapo 2011.
Alishikwa lini?
Yeah, hapo ndo nilikuwa naenda. Hapo ndo alishika.
Jana majuzi kulikuwa na sherehe nyingine mzuri.
Nani?
His Excellency.
Oh.
Oh.
Yeah.
Oh.
Agaza misi.
Hiyo era ya Kartel, it was so hivyo, ilikuwa ni massive yenyewe. Kulikuwa na groups. Kulikuwa na Gaza.
Kulikuwa na Gaza.
So hiyo Gaza ilikuwa ni ya kina Kartel. Then kulikuwa na Guli ya kina Mavado.
Kulikuwanga na Gaza. Gaza ilikuwanga kina Kartel, kina Popcaan,
Popcorn.
Na Mavado.
kina Tommy Lee, kina Vanessa Bling.
Ricky
Umesema nani?
No, don't worry, don't worry.
Rich Mavoko.
No.
Umesema
I was thinking, no, that was,
umesema nini? There was a ngoa.
wacha
What have you said?
Amekataa kusema.
endelee, wacha endelee, wacha endelee.
Eh?
Producer, rewind your part tupate nini?
Umesema Rich Mavoko.
Umesema nani?
Umesema
Wacha endelee.
Rick Ross. Rick Ross.
Rick Ross.
No.
Eh?
Ah ah.
So kulikuwa na hiyo Gaza.
And then kulikuwa na Gaza and then kulikuwa na Goli.
Guli.
Ni Goli ama Gali?
Guli.
Goli we pia.
Tulia.
Goli.
Kulikuwa na Mavoka.
Mavado.
Ona Kimberly ameingia kwa
Hiyo ndio nilikuwa nimesema.
Umesema Mavoko.
akili sana.
Nilisema Rich Mavado.
Rich Mavado.
Ama anaitwa nani?
Hey, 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 hey.
Rick Sorry, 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 sorry. I meant Rick hivyo hivyo.
Hey.
Mavado.
That one, I remember that name, but it's not
Roddy Rich.
Yeah, ni
hitting well
Rick Mava.
Mavado.
It's Rick, by the way, you're right.
because
You're correct. You are very correct.
Jina yake kwanza ilikuwa Rick.
Eh.
Okay.
Ai.
Hebu angalia, iko Rick.
Rick Mavado.
Iko Rick. Iko.
Hapana.
Si Rick Mavado.
I'm not following into this. Ni rhythm ama zilikuwa ni rhythms.
Yeah, ilikuwa rhythm, dancehall, yeah, hizo zote.
Dancehall, dancehall, dancehall,
Rhythms and that.
Sasa nikuulize,
dancehall.
Yeah, I'm not a fan of such hivyo sana.
juu una nini sasa? Aya, juu sasa saa hii definitely I hope I will work, si ndio?
I do twerk when no one is seeing me.
Unajua Bishop anawatch
Uish.
Yes.
hii podcast.
No, I know.
Hawa watu wa kuspeak in sasa ukitwerk na spirit ikushike.
I dance like nobody's watching.
No, Kimberly, no, Kimberly ana
No. Let me.
Hakuna.
I'm still a young.
talk for the Lord.
Me, I'm still a young. I'm still a young, young kid. Doesn't mean.
Sasa uko allowed kutwerk juu you're still young.
It doesn't mean.
Twerk and speak in tongues.
No. No. Is twerking a crime?
Hey.
Like, I want to know.
No, it's not. As long as you're talking for the Lord. So ukiwa pale church.
Is twerking a crime? Is twerking a crime?
Hey!
Even whining.
Jesus is Lord.
By the way, walikumbusha unaenda klabu saa 8 saa 9. Wakishaka hizo mangoma.
Yeah.
Hizo ngoma za kinawa za kuabudu kusujudu.
Inakuwa pale saa 8.
Saa 8 saa 9.
Tumeuona kwa Bwana.
Alafu unapata wale madem crazy crazy. Wakuzungushia haga kwa hizo ngoma.
Ngoma tu, yeah, we're talking for Jesus, man.
Yeah, twerking is not a
Talking for the Lord.
Wallahi.
crime. It's not a crime.
Yeah.
I don't feel twerking is a
Mi sipendi kuchezea Mungu. Naweza tu hapo alafu ushikwe na kifafa.
Kwani nani alikupa, first of all, wewe unatoa? Ama nani unatoa? You talk. Si mbaya.
Si dema kitwa siku na mtu wenye acha kuni convince sitaki.
No, Orlando pia unatoa, tuambie tu.
twerking, I think twerking is more of like ni kama exercise yote unafanya.
Wewe acha bwana. Hey.
For me, I view it like that. No, you cannot.
There's actually this Nigerian guy mwenye alishinda like ali break record ya kutwerking for the longest time. Niliona hiyo Orlando angeweza.
Hakwenda hata choo.
No, ilikuwa 2 hours, sijui 2 hours, 3 hours.
Hayo Orlando anaweza.
Yeah.
Kulikuwa kwa list, yeah.
So yeah, tulikuanga kwa Mavado. During that hiyo enzi ya Kartel. Nakwambia ilikuanga like big up sana, nakumbuka hizo
Umeiva.
Lakini unajua ilifika mahali hadi ungeenda Nairobi, maybe ungeenda Kayole aukosi Gaza.
enzi. Na huko unakosa Gaza hizo sides.
Hata nilisikia hiyo beef ilikuwa ni like ilikuwa iko compared to like ile ya Biggie na Tupac.
Oh, ile West na East.
Yeah, iko compared to that design, like it was that huge.
Wait, hadi ilianza ku affect even Kenya, like even Kenya ilikuanga like culture ndani.
Hadi Kenya, hadi Mayolo pia ilikuwa hadi sasa huko home kwa Jamaica.
So ndio ilileta hizo stories za Gaza, hizo za sijui Gaza za nini?
Hizo Gaza Kayole ilikuwa ni hizo stories za vibes.
Mimi nakumbuka high school pale nyuma tulikuanga like, si unajuanga vile kuna ma backbenchers and then kuna wale wasee wanakaa mbele and all that. So nakumbuka mimi nilikuwa backbencher. Tulikuwa tunaita hiyo place Portmore.
Kwa bedroom.
Chris.
Yeah?
Mlikuwa na Portmore?
Tulikuwa na Portmore bro. Hiyo place tulikuwa sawa sawa wanne, yeah? Coast alikuwa anaitwa Sam, mimi pale, and then kulikuwa na Galma. Tulikuwa tunaita hiyo place tu your Portmore.
Portmore.
Yeah.
Haukai hata bad boy though.
Unapaswa kuja hizo enzi.
Anakaa tu chopi chopi hivi.
Unakaa
Ama anakaa kufanya vitu hizo kweli.
Mbona
Akai
Anakaa
unaniangalia?
mkora.
mkora kweli.
Haukai mkora, huna sura ya mkora.
Kai mkora.
Unajua msee anakaa mwizi, unacheki?
Hey!
Lakini ona,
Sasa funny enough.
ukiambia msee,
No, umeamplify lakini sioni.
ukichapia msee ati nilitokwa na Orlando inaweza make sense.
No.
Ati nilitokwa na Joe
Hey.
Ai.
aje.
Na pasa unatumia video moja tukiwa tao tukivurugana.
Orlando, haujaiosha mtu.
Sijawahi.
Orlando, hujaiosha mtu.
By the way, acha nikwambie.
Hajaiosha mtu. Una insist.
Kukua kwa podcast na mtu anajua your past. Hey!
And I get too personal.
Hey bana, Max, ni nini cheza chini? By the way, funny enough, high school mimi sikuwa hizo mambo za backbench or whatever. I was always on the front row.
Thank you.
As in nilikuwa chopi mbaya tena sana. Nilifail tu kutaka kwangu. Ile tu
Hebu rudia statement.
pale kwa chopi ama pale kwa
Alifeel kutaka.
Kenya Orlando anajaribu kusema ana identify as a smart person.
no, kwenda huko.
As much as ni
Uli
Ero.
ndwanzi, ana identify as a smart person.
Duanzi. Acha nikwambie, mimi Bamburi najua maduanzi watatu. Only one of them. Mwingine ni Tony, ule mmoja.
See, mi by the way siko ready kuongea vitu kama nini. Hey guys, this is for entertainment purposes only. Tuendelee. Siko kwa Gen 1. Inaitwaje hiyo
But the Kartel alishikwanga juu ya nini? I think madam
mada?
Ilikuwa hiyo mada ya nani, ule lizard. Inaitwaje? Inaitwa snake lizard.
Lizard.
it was another artist ndo ali, yeah.
I think kulikuwa ni producer. Yeah.
Hey, 13 years ago manze. Umecheki hizo recent photos zake zenye anatokea? Akai yeye kabisa.
Ako na ugonjwa fulani. Sijui inaitwa Graves ama CRO.
Ya roho. Ni ya roho. Ni ya nini daktari?
Ya damu.
Is Graves disease.
Gravis disease.
Ni nini?
Nani pia ako nayo? Lil Wayne pia ako nayo ugonjwa. Like una fura fura tu uso.
Oh, ndio maana sasa amefura hivyo anakaa nini Vybz Kartel.
Akai.
Kama Vybz Kinuthia.
Tu Vybz Kartel.
But ona, honestly speaking, Kartel mwenye ametoka prison na mwenye
Si mwenye aliingia.
Akai yeye.
alienda.
Si mwenye alienda, eh?
Akai
I
Like he's been
yeye.
saw his pictures.
sick. Huyu jamaa amekuwa mgonjwa. If you are a fan of Kartel, unajua hata ukirealize hiyo ya this year hajatoa ngoma mingi vile.
I know. Amekuwa
Although nimesikia anafaa kudrop EP. EP moja hatari.
Kamekuwa kanono kanono kwa sura, kamekuwa abujubuju.
Ama aliingia huko akapata kuna macartels pia huko ndani.
Nikagonjwa, nikagonjwa.
Nikagonjwa bro. Kwani wewe usikii?
But hopefully ata undergo medication, hata tu hope atakuwa fit.
Yeah. By the way, hebu sing.
But me generally, if If you know me well, you know me, I'm a dancehall fan.
Usiingie depression, I know.
Unaona? I'm a dancehall fan.
You don't say.
You fucks with them, eh?
Dancehall.
Bombo clan.
Bombo.
Bomboclat.
Ayene, nimekuwa nikifollow up stories za dancehall since nikuwe primary.
Walai.
Nilijaribu, kuna time nilijaribu nisikize mabongo ikakataa.
For real?
Lakini hata ulijaribu nataka kutoka uswitch from rhythm dance uingie bongo.
Nikiwa class 4, nikiwa class 4.
Kwani nyinyi mlikuwa mnasikia nini?
Sasa
I blame my aunties. Si tulikuwa tunanengua kiuno huko tukiwa wadogo. Ulikuwa unasikia rhythm?
Si unasikia na
Lakini
nikiwa
waambia Orlando
rhythms, lakini rhythms.
mtoto, nikiwa mdogo, I used to be, and I'm still a fan, nilikuwa nasikiza hiyo dancehall. I used to be a fan of Future, Lil Wayne,
Rich kid.
si Rich Kid. Lil Wayne, Tupac, nasikiza Tupac, alafu na ati ni Future. Unajui Future?
Ulimsikia Future?
Si nimesema Future.
Oh, okay.
Wewe umesikia nini?
umesikia past.
Alafu nilikuwa fan
Kwa hivyo
wa Migos, unaona?
Amesikia Pastor Mackenzie.
Kwa hivyo Migos.
Eh?
Migos ni general Migos. So but ile 80% mimi ni fan wa dancehall.
Oh, Migos wa kwenu.
Migos wa kwetu. Yeah.
Mi nilikuwa introduced kwa dancehall nikiwa I think form 2.
Nimekuwa nikifollow up, eh?
But nikiingia form 1 nilikuwa mtu wa soft.
Tukiwa high school tulikuwa na hizo beef za watu wa reggae na watu wa hip hop. Shule yenu mlikuwa na hizo beef?
Yeah, zilikuwa rampant.
Eh?
Si tuliagree saa ni wase wa dancehall,
Yeah.
Eh?
Sunday hip hop wase wanaweza guza zao ita.
Ni hip hop.
Sasa tulikuwa na order fulani yenye
Oh, mlienda enta mara mbili.
No, sasa Saturday the whole day enta ungesikia hip hop ikicheza.
mlikuwa naenda siku mzima.
Siku mzima.
Yeah.
That school I didn't.
Kwani wewe ulienda shule wapi?
Ah, Kanyamkago.
Tulienda, I think entertainment ilikuwa once after Sunday kwetu. Sunday.
Sunday.
Yeah, on Sunday.
Wait, Sunday pekee?
Yes, Sunday pekee.
Sunday pekee?
Okay.
Sisi, okay.
Sisi tulikuwa ni once, yes, ilikuwa ni saa 2. From saa 10.
So for us, Saturday mnaamka, but tulikuwa mnaamka late like 7 6 hapo. Mnaenda mnachukua breakfast, mnaenda prep Kijabe.
Ulisema region gani inakaa coast?
Mnaenda prep kutoka
Ah, makes sense.
Mhm.
9 up to like 10:30. And then from there mpaka jioni ni enter.
Hey.
And then sa jioni kutoka 4 hadi 5 mnaenda prep like a 1 hour, mnakuja sapa enter mpaka.
Ungekuja shule za Nyanza.
Nikuulize shuleni, shule, unajua shule yetu tulikuwa tukienda choo unatoa shati.
We?
Yenye pia ilikuwa ni
I think hiyo ni kila shule.
Ni kila shule. Kwani ni wapi huko hatoi shati?
Leo ungeingia
Yetu ilikuwa ukienda choo unatoa shati, unatoa sweta, hiyo windbreaker, unatoa shati, unatoa tai.
Na ukikaa vibaya, unatoka nje hakuna shati na kuna windbreaker.
Ukaa vibaya zinaenda. Hakuna shati.
Naona shati.
Juu ilikuwa ukiingia na uniform alafu utoke nje, ulikuwa unanuka choo class mzima.
uko unanuka choo.
Unanuka choo.
Na hiyo kutoa sweta pia.
Haya.
Na watu wa kuchorachora vitu mbaya mbaya kwa choo. Wao alikuwa anatu entertain.
Graffiti.
Ndio wala amechora mwalimu fulani.
Kuna wengine alikuwa anachora vizuri bwana.
Graffiti kwa choo.
Mtu anachora hapo kitu inaonekana.
Kuna ma artist pale shule. Ah, people are gifted.
Lakini ink wanatumia ndo ilikuwa tricky kidogo.
Wewe ulikuwa una consume your content sana.
Ink yenye walikuwa wanatumia for their art ndo ilikuwa tricky kidogo.
Awe consume the art. Usiangalie
Achana hizo.
Ah,
Wewe uko Roma alafu unataka kufanya venye watu wa England wanafanya.
the end justifies the means.
me I think
The end justifies the means.
Consume the art, consume the art.
Oh.
there is a way hiyo graffiti ilikuwa inaokolea mtu wakati wa exams. Unasema unaenda chooni, kumbe kuna hint umeacha mahali umeandika.
Oh, nyinyi mlikuwa mnaandika answers kwa choo?
Unasema unasikia mtu anasema, "I feel like going to the toilet," kumbe ni Mwakenya alikuwa ameficha mahali. Ndio anasoma.
Unaficha Mwakenya kwa choo, mbona mbali hivyo? You have to have it in your nini bwana.
Have it in you.
Ah, no. Sometimes you cannot take chances.
Hey, kuna day fulani huyu mwalimu aliharibiwa formation. Ilikuwa ni maths. Mi hesabu mwado niko nje definitely. Sasa tushapanga vizuri, mimi, Jijo, Obazi, Mwalawa na Ndech, tushapanga formation vizuri.
Oh, najua ile gentleman. Yeah.
Sasa tushajua hii logbook ikitoka pale lazima ifike huku mwisho tena irudi hivi. Unaona? So section B uko sorted. Hii hata ukigamble hakuna shida.
Kwa sawa.
Unaona? Sasa mwalimu akakuja akasema tu, "Hey Maxwell, enda pale mbele."
Omera kijana, kijana go in front.
Nimewekwa mbele ya assembly bana.
Just come, just come.
Hesabu nilipata 4. Ilikuwa ni 4 ama 12 ama 8.
Uliuma nje kabisa.
Nilisupervise.
Na vile mmejipanga.
Bro.
Nilikuwa ni
Pa, pa, pa. Mpaka mkiangaliana mna smile tu. Ah, hii formation iko sawa.
formation iko fiti.
Ah,
Formation iko fit.
Ila hauna stress.
hii formation iko 442 imeweza.
Unajua hii log ikitoka pale hivyo must itafika hadi mwisho. So umechill tu unangoja tu.
Mmoja anakuja anapiga hivi, anaona hapana. Max kuja, Jo, ndio kae pale kidogo. Ha. Mimi mwenye nilikuwa wasi walikuwa wananiboni wale wenye walikuwa wanaamka wanaenda for an extra graph paper. Na wewe hujachora any graph kwa hiyo paper.
Umeshinda, wait, kama ameendea extra.
Mimi hao, mimi hao, mimi hao. Mimi hao.
Kama wameende hiyo extra, like na we bado hata hujachora graph moja na huoni swali ya graph kwa hiyo pepa yote. Mpaka unashindwa, what the fuck is going on, man? Hao sio walikuwa wananiboa. Walikuwa wananiboa sana. Na wao ndio walikuwa wale wanaulizia wale ma homework. Weekend mnaingia, by the way, hujatuachia assignment?
Mlikuwa mnapewa homework?
Ya assignment zile over the weekend.
Oh.
Shule yenu iko fiti. Shule yenu iko fiti sana.
Si yetu, kwani ni ya babangu ni
Yeah,
Bro, kwani ni personal?
ni personal.
we were having a discussion about Vybz Kartel. Nikasema hizo malist hivyo nini.
Sasa mbona unahurumisha? Kwani amenini?
No.
Cheki,
I think ni hiyo disease yenye mnasema ati anafurafura kila mahali.
Si amesema ni nini?
And then also I'm looking at this point.
Cyclopedia.
Mmesikia any of the other artists wenzake wakicomment? Maybe
see, they are happy.
Conscience amesema venye amefurahi hapo
Conscious amecomment,
Conscious amesema.
mbaya sana.
ule producer ule TJ amecomment,
A little happy.
Oh, TJ. Oh, ah.
876 amecomment. Like everybody is happy he's out. No. Everybody is happy he's out.
Even
Come on, only legend bana.
But then kuna rumors that first concert yake itakuwa huko.
Hakuna hiyo hatutaki.
Haijakuwa confirmed.
Kenya tuko busy, we are still building our nation.
Haijakuwa confirmed,
But
Ruga yuko
but
kuna ni rumors, ni
around.
ni rumors.
rumors.
Rumors has it.
Rumors has it
Rumors has it.
Achana rumba.
that
Ruga.
But mimi if I can trace back, kuna maalbum Musa ametoa ili take through the storm vibaya sana.
Oh wow.
Storm gani?
gani hiyo?
Depression.
Storm gani?
Fat Punani.
Azi kuna album fulani
Kama kusema unakuwa depressed.
yeah? Si depressed, sio
Anyhow, what albums?
Oh, what album?
depressed.
What albums?
Ile kuna ile Tutanisha.
Sample music kadhaa.
Hiyo ni Kiswahili ama hiyo ni Kiswahili, uba ni Kiswahili. Tutanyesha.
Tanisha ilikuwa ni mreshi wake.
Tutanisha.
Tanisha, Tanisha,
Oh, tutanisha.
Tanisha.
Tutanisha.
My ushamba woi.
Tutanisha.
Tutanisha.
Hiyo album ili take
I sound Kiswahili.
Tanisha.
through the storm ilikuwa fiti sana.
Ilikuwa na ngoma gani?
What more?
Ilikuwa na ngoma kama, hebu nikuangalie. Kuna muda hata nimeweka leo status.
Mimi nilikuwa napenda Lingala.
Alafu cause hadi akishikwa si alikuwa ana release some music.
Amekuwa akirelease music.
So nilikuwa nauliza huko ndani alikuwa anapewa hizo equipment nini ama alikuwa na by the way.
Hadi conjugal visits.
Ni Kenya kunaga hizo ama ziko?
Ah?
Kenya waziko? Conjugal visit.
Iko.
Yeah, si kwa I think every
Unataka kuona mtu ni
Ni venye tu sasa ya Kenya unavizitiwa na wenye wako hapo ndani.
Hey, wache.
From within.
Iko from within.
From within.
Our outsource.
Unapewa conjugal rights pia.
From outsource from within.
From within.
Unahudumiwa.
Unakaa vibaya.
Unapewa huduma.
Unahudumiwa. Unacheki.
Yani how long do you think it takes ukae huko ndani ndio uanze kuangalia matako ya mwenzako?
Wewe. Ukipata mtu kama Max kwa prison.
Ah, wewe.
Kijana amebebe.
Unakumbuka
By the way, Max usienda prison.
hisho ilikuwa inaitwa hii Prison Break?
Hautakipenda.
There was this guy alikuwa anaitwaje? Huyu mwenye alikuwa anatoa mfuko nje.
Stop it.
Eh?
Tibag.
Yeah, T-Bag. T-Bag. Alikuwa anatoa mfuko. So kama unataka kujua bitch wake ameshika hiyo mfuko hivi. So alikuwa anaitoa nje hivi. And then sasa mwenye anamshaga anakuja anaichukua na anatembea naye hivi.
Wanaenda kutibag.
Ata anaenda kutiba. By the way, alikuwa anaitwa T. Ah, by the way. Ah, hiyo motherfucker.
If you know, you know.
No wonder alikuwa anaitwa T-Bag. Ah, unajua T-Bag ni nini?
Magasia nyinyi.
T-bag.
Eh, Kimberly, unajua T-Bag ni nini?
Max.
Ah, ndo nasikia leo T-bag.
Mbona unakuwa offended?
I'm just following T-bag.
Umai T-Bag?
Hiyo ni tongues.
T-bag. T-bag.
So, umepata hiyo nini? Hizo album?
Yeah,
Hata amesahau assignment.
kuna nini?
Very useless.
A delusional. Kuna More Than You Receive in the same album.
Mimi sijui hizo ngoma hata moja.
Eh?
Oi.
Ndakuchezea.
Ona sisi sijui hizo ngoma. Kama si ya Mbosso.
Hizo ni moja.
Hao watu wanakuanga emotional. Endelea.
La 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 la.
I get why amesema Mbosso. Acha niwapatie reason.
It's a wrap, it's a wrap. Episode ya leo imeisha.
Acha niwapatie reason.
Wewe wacha.
I know why umesema Mbosso. Niseme.
Sema.
Niseme.
Sema, sema.
Ushaanzisha story, huwezi rudi nyuma sasa.
Sema, sema.
Aha.
Okay, partly I'm a lover. You know? Ama ni lava lava. Eh?
Una manipulate.
Unakumbuka kuna time fulani kuna there's a nini nilisema nilijamia umse.
Aliwahi kuwa na dem alikuwa anatupikia. Alafu akatoka huyo dem.
Hey, that girl.
It was a Swahili lady.
Hapana.
So I get why anapenda Mbosso.
Hiyo ndo alikuintroduce kwa hizi nini?
She used me.
Una feel misused sana.
Ah, she really used me.
Alikuwa abuse.
Ati she did what?
Chimi
Alini abuse.
No, she did what?
alikuabuse.
Oh. By the way, nikiwa umaililia dem. Okay, let's say kama umeonyeshwa dust.
Like kama umeachwa.
Umailia. I think ilikuwa pombe. Mimi nimeilia.
Kwa time karibu nitoe machozi.
Tukiwa campus.
Sikia Orlando ashaanza kulaumu pombe ati lakini ilikuwa pombe lakini nishailia.
Tukiwa campus. Ni pombe. Hiyo time sikuwa nimezoea. By the way, sikuwa nimezoea pombe. So tukaenda Ivory.
Hiyo ni kitambo.
Au.
Fuck.
Na dem fulani nilikuwa nimempata hiyo jioni na nimefall. Niko in too deep.
Umefall.
Hiyo jioni tu na ukaingia ndani bana.
Ako deep.
Nilikuwa campus ndio tumeanza
Oh,
Hebu
bwana, nimeona
yeah.
sikiza venye ako deep.
tushori pale nini, mi pia roho yangu ndogo nini.
Young love.
Nilikuwa nimefall. Tukaenda club, tukakuja na boy fulani. Unajua sikuwa na mukuchu sana.
Ulikuwa na help.
Haikuwa imeingia bado.
Oh.
So tukaenda club, tukakuja na boy fulani alikuwa anakaa hadi mimi nilikuwa najua yenyewe boy anakaa fiti. Sikuwa na stand a chance. Kurudi shule, mimi niliacha kwa gate. Au akaenda hostel wakajifungia huko. Wallahi, I swear, nilienda kutafuta hadi nini, nililia kwa field. Kwa mchanga.
That's sad.
Ulikuwa heartbroken.
Ulilia kibao chrome ama gani?
Almost rolling. I was almost rolling.
Hey. So men, you acknowledge men do cry.
Kuna boy mmoja tu ndiye anajua nili. Kuna boy mmoja tu.
Well, sahi and the millions and millions sahi pia wanajua.
Ricky.
Azi, this is for entertainment purposes. Who has ever cried? Not me.
So but men do cry really.
Men do cry. Watu wanalia hata huyu. Mimi niko sure.
But hakuna kitu huwa inauma kama kufumble huyo badi mwenye hata uko una date.
Kitu naniuma, sikuwa nimeonja.
Hakuna kitu kama kufumble.
Kunazo.
Hakuna kitu kama kufumble.
Kunazo, kuna kufumble zingine.
I don't believe in fumbling.
Okay, I good for you.
Iko watu wana fumble huko nje.
Wewe ndo unafumble huko nje.
Mimi si fumble.
Mimi nimepata
By the from that time sijai kuwa na dem mwenye mimi ndio nimekatia.
Hey.
I have never.
unapatianga must be nice.
Kama vibe imeingiana nakubali, but ati mimi nikufuate.
Hiyo kazi huwa ni ngumu.
Oh, you don't chase.
I don't chase. No wonder saa hii niko tu hivi.
Hey.
By the way,
So nowadays men don't chase.
But unakumbuka the same time ulikuwa na hizi nini za safe border. Hizo zile maofa unazikumbuka?
hizo mapromo zenye tulikuwa tunafukuzwa nazo.
Hizo mapromo.
Oi.
Unapata kutoka pale, kutoka hapo lights ama kutoka Kisauni hadi chuo mmeenda na 60 bob.
By the way walikuwa na jam. Mimi sijaona watu wana jam kwa hiyo time.
Huyu hujatumia promo za Yosef Boda?
Bro, nilikuwa nafanya kazi na Safe Boda. So najua hizo promo zenye unasema.
Tulikuwa tuna
Oh, so nyinyi ndio mlikuwa mnakasi huko mtu wa safe. Ulikuwa unafanya tu hizo like.
Nilikuwa nafanya kazi like kwa hiyo kampuni Safe Boda.
Safe boda.
Unajua hizo promos?
ulikuwa na drive. You used to drive
No, I was working in the company.
or inside huko ndani, behind in the office.
So you're not a boda boda man. Hii serikali si yenu
Hata boda pia tunaweza kuwa tulifanya.
So hizo mapromo zilikuwa zinafanya hawa sawa na jam. Now I bring you back. Recently kumekuwa na the same scenarios. Unapata maybe unaona from hapa to Bamburi imesema ni 350 ama 350, si ndio?
300, 350.
Si wewe umeita hiyo cab, wewe ukachukua. Then anakupigia na kuuliza hapo imesema ngapi? 350. Ongeza ifike 700.
Oh. But wako na hiyo tabia.
Double the amount.
Shame on them.
Yeah, by the way.
You see, hawa watu what they need to know, hizi Uber, Bolt, Taxify, yo Faras zilianza kukuja in order zireplace ni za kawaida, hizi mataxi za kawaida.
Faras.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So now vile zilikam, hao wote wakaingia hapa ndani because it was easy to get your clients. But now wameanza kuziharibu.
Because they came, gospel walikuwa na preach was that they are affordable.
They are affordable. Unaona? So everybody ali hop in to this. Maybe mimi ningesema ningetisha hivyo Bolt, unajua nitisha hapa Bolt hadi Bamburi si ni 4 so hakuna shida, nitaenda na hiyo.
Yeah. Yeah.
Unaona? So wewe tena wewe ndio uniambia ati niongeze kitu ifike 700, ifike 800. Unaona? So kumaanisha huko kwa hiyo app yetu hutaki kuwa hapo ndani. Unaona? Juu kama wadai si They are able to go back to ni za kawaida zile mataxi.
Yeah.
Watu wa kumisuse watu.
No.
So no, by the yeah, ni kitu ime happen and nime notice like kuna Mombasa and Nairobi, they are a bit different.
Ama what do you think?
So for Mombasa, what they do, when you make that order, like umeitisha hiyo kama ni Bolt ama ni Uber, wata accept the ride, si ndio? And then either wapigia ama wakucall, so depending. Once wamechukua simu watakuuliza imeleta ngapi, si ndio? And then wajaribu kuconvince kuongeza.
Hiyo siwezi enda na hiyo.
Ndio sasa mkiagree anakam, mkikataa, well and good, ana cancel ama anakwambia cancel, chukua mwingine. Wa Nairobi, what they are doing is uta request ndio, they call, uko wapi, watakuja. Once uko ndani ya gari ndio wanakutolea hiyo price ingine.
Although nilikuwa notice with a little cab, their price ni iko higher, yes, but hautaulizwa unless wamechange pia hao. But at the last time I used Little Cab ilikuwa ni hivyo.
Yeah, but most of the time nikitumianga hizo hailing apps, like huwa napenda kukaa mbele and then tupige story na wase. So Little Cab, I think one of them aliniambia it's Kenyan based. Like I think it's owned by like most of their stakeholders ni Kenyans. So that's why unapata like wana lean towards hizo. And hata ukienda Nakuru unapatanga kuna zile zinaitwa sijui Wasini or something, vitu kaa hizo.
Ziko hadi huku niliziona huku sijui hizi Wasini cabs.
Yeah. So like hizo Wasini cabs, like Kenyan based apps, and unapata most drivers wanazipenda, wanapenda kuzitumia hizo. So kuna hizo ziko very friendly kikuja kwa mariders. So acha tu niseme like from a perspective, because I have worked on one of these like hizi taxi hailing apps. Although sisi during that time tulikuwa na deal sana sana na like motorbikes.
Ni wapi hujafanya kazi?
Si ndio? Hapa kwa street hapa hivi.
Hakuna.
So like mkiwa pale ndani, you have to consider two people, right? You have to consider first of all the rider, and also you have to consider the rider and also now the customer mwenye anataka ku request the app.
Ndapa.
So you have to balance it out. You have to know how you'll be able to satisfy the rider, which is the motorbike, and also the customer. So sometimes hizi Uber apps, Bolt apps, they lean towards sana kusatisfy like the customer. Sasa sisi wenye tuna order the app,
Tunatumia or the users,
Kuna order.
wanasahau that without the riders ni nini inaangukia.
kuna driver. You used to find you order a rider from Bamburi to Nyali, from Nyali to Bamburi, 400 shillings, only 450. But when this guy akikupigia anakuambia, "Hello, ni Winston, unaenda Nyali, imekwambia pesa ngapi?" Ni 450. Ah, unaweza ongeza kitu ifike 600. Una jam.
Unashindwa form ya msee ni gani?
Sasa rada ni gani? Unaona?
We hata unakuwa polite. Those guys are never polite.
Ah, kuna wenye ni polite.
They're never polite. Hey, kidogo kidogo basi wenye wameenda shule.
Kuna wenye,
Wenye they're never polite.
you see nilirealize hao watu waendesha hizi vitu ni watu wenyewe they have other things to do. So maybe hii ni side hustle. Hiyo ni a number of them. Yenye kama juzi nikitoka hivyo Nyali kitu saa 7 usiku, msee nilioda Bolt alibeba ilikuwa ni engineer fulani. Hadi tukole nasema engineer
Yeah.
hiyo so and so. Sasa nikaanza kupiga story na kwambia, ah, mchana ako shughuli zingine, usiku anaona badala
Ako Uber.
Anaingia hii hustle.
kulala
Afanye
Yeah.
acha afanye hivyo, unaona?
Grind for grind.
So some were arguing with the current nini state of the economy, we can be understanding, but some also you're arguing where ukishajua hii Bolt na kunyanyasa, si utoke kwa hiyo Bolt,
economy. Yes.
Uende app ingine.
enda kwa pingine. Why stick here then still complain wanatunyanyasa?
Yeah.
Yeah.
Dreams of brighter days.
Aha.
Uh-huh. Uh-huh.
Ni ukweli, by the way, it's true. Because kama unajua like you're not agreeing with the pricing of this like taxi hailing apps, why would you rather stay there and when si Uber, si uende tu kwa app ingine?
Yeah.
But sasa unajua hawezi toka hapo because hii Bolt na Uber ama hiyo Safe Boda na Safe Car zinawasaidia kupata clientele.
Maybe their client base wako a lot. There are so many. Maybe unaweza pata maybe kwa sali moja they have like 3 clients. Sasa ukiona hivyo, if you can make it to take someone 20 minutes umpeleke kama ni Nyali umrudishe, and then another 20 minutes, that is, unaona hiyo ni
Yeah.
If so, Then they should alliance with the hao wenye hizo apps.
pesa mzuri sana.
Now if they're revising the prices, wakae prices as zenyewe price ni final. Unaona? Yeah, okay, tushaelewa economy ni mbaya. Unaona? But hakuna haja mtu kwa app iseme hii unataka hii. Ambia wenye app wa revise the prices.
Hiyo percentage tu anaweza fanya the same prices but percentages zao zikae much more fair.
Iko hiyo saa ni wao huko ndo wajipange. Hiyo si hatuwezi ingililia hiyo.
Because kwa commission, pia, yeah, because pia kwa commission wao wanakuanga na disagreement, because nakumbuka pia the time I was working with one of the app, hizo taxi hailing apps, issue ilikuwanga vile tu nimesema, balancing it out. Kubalance lazima ujue vile utasatisfy the customer na pia utasatisfy the rider. So I remember there was a time actually kulikuwa na strikes. Unakumbuka cost, there's a time like seboda ziliisha kabisa.
Yeah.
Waka close shop, ikabaki tu Nairobi. So the issue ni kulikuwa na hiyo disagreement, like wase wako wanaweza kuagree like, okay, this is the price yenye itaweza kusatisfy the client na pia itaweza kusustain pia the rider. Sasa hiyo ndio shida tu, na hiyo ndio I think ndio wase wana complain sahi. Kama unajua hiyo app you're not agreeing with the price, toka enda kwingine. But now unajua itakuwa ngumu for them to kurudi in the old, old ways of doing things, because unakumbuka the old way of doing things.
The normal your taxi where you go on the road, you park there, you have a board imeandikwa hivyo taxi, you wait.
Exactly. Unangoja. Exactly. Hizo zinaworkingi tu only maybe kama unatoka airport, kama maybe unatoka SGR. Na kwanza talking about SGR, hiyo SGR, hiyo job ya, because unajua sasa hivi you can be able to get picked na SGR and then unapelekwa huko.
Yeah.
Ile railways ikimaliziwa ile ya from CBD to now SGR, pia most of the people pia watalose hiyo busy ya kwendanga hiyo. Because most of the people pia watakuwa wana opt kwenda kuchukua train inawapeleka hadi nini Miritini.
Oh. Ah.
Yeah. Si unaona inajengwa na iko karibu
Walai.
Itakuwa less of a
kumaliziwa.
Huh?
hassle than
Eh, by the itarenda wase wengi
Itakuwa less of a hassle for guys. Yeah, sana.
Jobless.
maze, some good riders out there.
Yeah.
If you're a good rider.
Yeah, niko manze, big up.
Good rider.
Oh.
Msichana wangu aku speak in tongues, eh? You are vibrating in my frequency.
Ameelewa hiyo.
I
Nye Mungu
Ameelewa hiyo.
understand.
anakupenda.
I understand deeply. I have deep revelations.
Umekula fruit of nini?
The spirits.
Inaitwaje? Of knowledge.
Fruit of knowledge.
Of knowledge.
Kuna fruit of hakuna.
Iko fruit of knowledge umeikula. Mbona umeelewa basi hiyo nini ya riders?
Si ndio hivyo nimeelewa tu.
Mambo ya Adam tu.
Yeah. So vile umesema, I think kunafaa kuwa na measures ama
Yes, speaking.
Yeah.
how should we go about it?
Yeah.
Juu at the end of the day inafaa to consider all the parties,
All the parties lazima
What is
which is
ikuwe considered.
involved there?
the customers and
The riders.
And the riders.
the drivers or the riders. Unaona? Now it's
Cause the taxi hailing apps au ni mkaa tu mabrokers au ni ma middlemen. Wana connect the motorbikes to their clients.
Mimi niko sure kuna experience ya nini?
Yeah.
Ya watu.
Hey, si nimework hiyo field like for almost like 1.5 years, so niko na experience.
No, achana kwa kazi, like kutumia the consumption ya hiyo service.
Yeah, also that, yeah. Si nakwambia every time natumianga like hizo services napenda kukaa mbele na hao ma riders tunapiga story na wao. I just to get to know like, okay, where are they coming from? Shida iko wapi? For example, most of the riders, I won't mention maybe the app itself, wao wana complain ukitumia kitu kama cardless, whereby you don't have to pay cash, inajikata automatically from the app, whereby ume deposit pesa, let's say 500, every time unaenda ride inajitoa tu automatic. So for that money huwa inakaa hapo for like one week. Now the rider ataicollect next week. So kama leo, for example, tuseme ni Saturday, ukipiga ride na yeye leo, hiyo pesa ataireceive next week Saturday.
And expect atafuel aje sasa.
Exactly, that's now another issue. Another issue wanakuanga nayo ni, for example, I request a ride right now, sindio? We are in Nyali, right? And I want to go to Bamburi, sindio? Ama no, ama hata nataka kwenda pale Nyali Cinemax, right? And then the only rider that is available ako maybe, let's say, Haller Park huko, right? So lazima atoke hizo side za Haller Park kama kule Junction Bamburi, akuja all the way huku just kunipeleka pale Nyali Cinemax.
Kuja mpaka.
So unaona na and then kutoka hapa hadi Nyali Cinemax maybe itakuja 350 or something.
Hiyo fuel pia bado.
So unaona like kwao it doesn't make sense. And that's why like walikuwa na strike kubwa, I think it was last week, whereby walikuwa wanapata msee mwenye ana participate, like amefungua bado app yake, wanatoboa taya yake.
Literally.
For real?
Literally wanatoboa taya yake, yeah. So sometimes I see how wana make sense, but like I said again, kama una feel basi wanakufinyilia, toka kwa hiyo app.
Toka.
Because as a client, mi mwenyewe nimeingia kwa hiyo Uber, nimeingia kwa hiyo Bolt, because I know Bolt and I know Uber, they have these rates na nataka kutumia those rates.
Exactly.
Yeah.
Sasa mbona mimi nione hapo for solar kan kupatie 800?
Ingia Little Car, ingia hizo Wasini, ingia hizo those other Kenyan based apps, which I think they are more friendly to the riders.
Okay.
Yeah.
We, unadhani
Sawa sawa. This discussion.
watu wa nini wakiweka sasa kuna Uber ya men only?
But then naonanga Uber women, naonanga ukienda kwa Bolt kuna women only.
Madem saa zingine.
Yeah.
Eh!
Yeah,
Why? Hebu Nabii, hebu tuambie.
No, Nabii. Thank you. No, nasemaje? I think it's because of your women's security hivyo nini.
What about us? Mtu light skin hivi unadhani ako na security gani hapa akitembea?
No.
What about sisi?
Oh,
Kuna watu wengine wa Uber wako masculine sana.
no, kuna hizo cases za sijui no, femicides nini, labda unabebwa na mtu mwenye labda ni serial killer, you never know.
Sisi watu baby. Ama sasa sisi kama ni mwanaume sasa serial killer anakuwa
I don't know.
We uliwe tu.
sasa mtu wa kuuza njugu.
I don't know, but kuna hiyo more of like protection measures kidogo za the other gender ziko hata pale ferry, when you're talking of transportation, hata
What about us?
Kampe
kule ferry kuna place ya wanawake na kuna place ya wanawake na kuna place ya wanaume.
Tunataka ferry ya women only. Oh.
It's more of like strength, yani the strength ya women na men is you cannot equalize.
Niulize, and I'm not asking ati with arrogance or anything like that, but
that's strength hadi kwa Uber.
That's the most
That's arrogance.
maybe
arrogant thing you'll ever say.
That is
Ashakumsi matusi.
You know the
arrogance already.
Endelea.
most arrogant thing utaisema, eh?
ni ile unasemanga no disrespect, eh?
Yeah.
But the next thing unaenda kusema it's a very disrespectful thing, but
Tuheshimiane hapa by the way.
so niulize, like, 'cause yes, I do agree kuna ile privilege of being a man, right? Like, we are living in a society where kuna hiyo privilege, like I can walk outside usiku, niende beach usiku as a man na nisifeel some type of way, but Kim, najua wewe huwezi enda tu beach usiku as a lady.
Yeah, being a man. Yeah. Yes, you can. Exactly. Yeah.
So niulize tu, like, what brings that fear? Like, inatoka wapi for you? Usiongelee, just nasema tu wewe, usiseme as women, unajua, like just you.
Okay.
Jiongelele.
Jiongelele.
What brings the fear is that my strength capacity, like ability like to fight if kitu ikinizukia is not the same strength that you have as a man.
Nizukia.
So we as women, I think tuna harbor some pains within us, unaona, we know how to keep pain. Sasa ile ku like kujirelease, like kufight hivi is becoming like a man's thing.
Na mademu wa jaka.
Yeah. No, for real, for me, I can't fight.
Don't forget them.
Like seriously, like I'm meant to be comforting to the world we live.
Oh. Ah, baby girl, eh?
Baby girl.
I'm meant to be comforting, to be soothing.
Baby boo. Soothe me.
That feminine energy. Yeah, the urge of just being protect, being nurturing. You bring, I nurture whatever you are bringing. It's not hiyo kutoka hiyo usiku. It's more of unsafe. I feel it's unsafe for women.
So wendange dunda usiku.
Yeah, so ndo nauliza,
Sasa wanaume wazukiwi.
kuna hiyo, like, where does that come from? Like, ni nini inafanya una feel hivyo unsafe?
See, I'm just a woman.
Like right now tuko hapa three men, una feel safe?
I need protection.
Do you,
Ah, protection as in
Gani?
I'm a woman. I'm a woman.
hey, producer, hebu leta protection bwana.
I need protection. I'm a woman. I need protection.
Tumepata client.
Kim, sikia, ndo nakuuliza, right now there are three men on set.
Yeah.
Eh.
Okay, there are
And there are three men on set.
four, five, almost five men on set, and yeah, ratio is a balance by the way.
Fine. Maybe relation balance.
So do you feel, and the ladies, do you guys feel safe?
After show.
Like sahi vile tuko hivi, you guys mna feel safe?
On your safe days.
Yeah, I do feel safe.
You do feel safe, yeah?
I feel safe with you guys because I'm used to.
Because unatujua, but when it
Ah.
Yeah.
comes now to strangers ndo una feel some type of way.
Yeah, you will feel strange or two.
But then me, some girls make me feel some type of way. Hey!
Some type of a type shit, type shit, type shit.
Wengine wako built.
Yeah, there is hiyo, kuna hiyo fear hiyo ya, when you meet someone on the first time umjui.
Ah, kuna wenye wako built. Ndio maana kukugrab.
Hiyo fear of unknown is real. Like, you don't know this person, you don't know anything about.
Yes. You don't know if they're touchy touchy.
Wala.
Talking about mademu wamejaza, kuna ule dem alikuwa anaitwa Khelif.
Hey.
Ule dem Khelif, ule mwenye alipiga madam
Olympics.
Hey.
fulani blows mbili.
But
Ule si dem.
mi naona si wanasemanga sio I identify as a vitu kama hizo. Sasa ikifika hapo ndo wanajam. You see, ikifika hapo ndo wanajam.
But uliona venye udem ana nini kweli? Unaona the kind of blows anarusha kweli.
Lakini anarusha lakini moja mbili tu.
Akurusha mingi, akurusha mingi. So there were two of them. Kulikuwa na huyo Khelif is Algerian. Sorry, she is Algerian.
How do you know?
And identify no, they, yeah, they are no, yeah, and identify as she, her.
They are Algerian. They are Algerian. Sio kwa wawili. Kwa sauti ni nini alafu huko chini ni nini?
No, kuna wale wa they, kuna wale wa them. So she's Algerian, Khelif, and then there's now Angela. Yeah, Angela, who's Italian. So wameingia match, yeah.
Anji, bye.
Ref ndio tuanze. Blow ya kwanza, pa. Angela akasema okay, sawa. Angela akajaribu kurusha zake. Ya pili Khelif akarusha pa. Angela akamwambia ref kuja.
Sidhani na hii.
Hiyo ngumi si ya mwanamke.
I can't do this no more.
I can't do this.
I can't do this. I can't do this. Aka tap out.
But let's be fair, let's be fair. Ona, au watu wa they them wanafaa tu wawekwe pia wa fight na watu wa they them. Now that they identify as, since wana identify,
As identify
No.
meaning wanaweza kuwa categorized into some kind of group.
Into they.
Venye kuna watu wana box in weights. Wao pia wakuwe na hiyo bracket yao nini?
category ya kunani. Yes, I agree.
Yeah, but they wako na like their own like category.
Two way. Yeah, because
But for like I'm saying, for Khelif, yeah, iko kwa hiyo they. Yeye ni vile tu like let's say hormones zake, for example last year ama the last
hormones zake ndio them.
Hormonal balance.
hormones zake ziko all over the place, ndio? Like the last competition hakukubalishwa ku participate because alipimwa testosterone zilikuwa juu, and then akapimwa like hiyo gender eligibility pia akapatikana na XY chromosome.
Zinatembea sana.
Now kuna controversial stories whereby wanasema wale wenye walipima they were just being biased and all that. But this time alizipita, like walipata like okay, anaweza compete in this competition.
Ako sawa. Sasa wakishampima hizo testicles wanapata
Wait, wait, wait. Pause. Si testicles, si testicles.
Wamempima nini?
Testosterone.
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 It's a hormone, bro. It's a
Testicles.
Hawa watu
Testosterone.
testosterone.
walifanya CRE wanasumbua.
Testosterone.
It's a hormone. It's a hormone like most men tunakuanga nayo. Unaonanga ile ukiamka asubuhi umeamka na kibona fulani unashinda hii bona imetoka wapi? Ndio hiyo hormone imeflood damu ya imeflood mwili yako. Sisi tunaipatanga asubuhi na usiku. Mademu wao wanaipata sana wana ovulate. Sasa unapatanga demu yako anakupigia pigia simu time ana nini.
Yeah.
Anyway.
When they feel safe. Now hapo sasa mna feel safe. Hey, wasichana.
Yeah, we like feeling safe. Yeah, we like being protected.
So Khelif alikuwa amefail. The last competition alifail, but this time akapita and then Sando akajipata pale kwa ring na Angela.
Yeah.
Sema alirusha ingine.
Angela.
Mimi niko sure hata akiwekwa na boy anaweza jitetea.
Anaweza lima.
Yeah.
Pia sisi ingetoka.
Anaweza kukanyaga lakini. Wewe imagine tu unatembea tu Mirema upate dem kama huyu. Alafu akwambie yeye, alafu mteke, alafu mgeuke akwambie we bro. Naweza kukanyaga.
Yenyewe hadi sisi tunahitaji hizo men only nini.
Upate rider wako ni Khelif hapo. Bro, nimesema nimepandisha bei.
Nakwambia toa.
Ni 8 so unalipa ama nikukanyage?
Ni 8 so.
Na kuna kutoka.
Hauna kutoka. Juzi nilikuwa naona story fulani kwa nini kwa Twitter, msee alipanda Uber, si ndio? Sasa kufika mzee anafika tao, huyu msee akasema ati aongeze do. Huyu msee akajama aongeze do yoyote. Huyu msee Uber akamfungia, akafunga hiyo gari na hiyo lock ya mtoi, hiyo child lock. Sasa huyu msee Uber amesahau amepark hivyo place mbaya. Si karao akakaa. Karao akamwambia fungua, alifungua. Huyu msee akatoka pole pole. Akaanza na karao, piga na karao hapo hivyo. Sasa huyu mzee wa Uber aliambiwa atoe 5,000.
Hey. That's a lot for a Uber.
Extortion.
Think how many rides in a day ume subscribe
Extortion.
Imagine tu, yani tu kitu ya ufala kama hiyo unaenda umetoa do mingi. Juu argument ilikuwa maybe hata ndo hata ifike hata punch. Na sasa umeend up ulitaka hii punch.
Wewe umetoa 5,000.
5,000.
Roho safi.
Juu ulikuwa unakimbizana na 500.
Roho safi. Huyo mzee alitoka pole pole akifurahia tu ameshinda vita. Walai, very,
Ni kama
When the Lord is working for you, eh?
very, very excited, very excited.
when the Lord is on your side.
Wala.
Yeah.
Mnafuatilia
Hizo ni small arguments zenye msee win na in a very easy way.
Yeah.
The only nini huwezi shinda hiyo argument ni with the feminist.
Yeah, feminism.
The argument huwezi shinda.
Yeah.
Feminism ni ngumu kushinda nini?
Although ukishinda unageuziwa.
Kivipi?
Ah, mafeminist wako wamejiamini mbaya sana. But hii feminism ilianza aje?
Empowerment from 1901 ama ni 18 ama ni 17. Mlianza kuempower lini?
Juu mi I think
In the 19th century came as
Ai, hiyo nguvu muipati.
ampati hiyo nguvu hadi sasa.
Ai, mna empower hiyo mpaka what?
Ngoja, tusiassume, let's not assume that Kim is actually a feminist, because not all women are actually
Hatuja assume.
exactly.
feminists.
Yeah.
So Kim, are you a feminist?
No, I'm not.
Okay.
Not
I'm not.
Oh, walai.
The husband is always the master.
I know as someone who is a feminist.
Ah.
I'll bring her on board siku moja.
A master.
Exactly. I think we need kama tuta discuss we need a feminist on the pod.
You've been bred well, eh?
I'll request the producer and Alpha and Fellah.
The producer. Exactly. Yeah.
We have a feminist.
A feminist.
I have a feminist.
Yeah.
Strong feminist. Wanga amejitambua.
Walai.
Yeah.
Amejitambua mbaya.
Sasa kikuja hapa anatuosha.
Tunamuokota hiyo day tunamuokota tu proper.
Na feminini mpaka tuvae skirt. Mlete.
Nimlete, si ndio?
Mlete.
No, but feminist ni mse, because there are some guys who are actually feminist.
Yeah.
Yeah.
Like I have a lecturer of mine, Mr. Lucili. That guy is a feminist. And
Lucili.
Anapiganianga wanawake.
he keeps admitting he's a feminist.
Anapiganianga wanawake kama kitu kingine.
He's a feminist.
Mbaya sana.
Alikuwa lecturer wangu.
Anajiita nani Lucili?
Victor, unamdai?
Lucille.
Wow.
Amekukatia.
No, wamjua?
Ati?
Ako na makesi mob.
Uliendia Max, ulikuwa na missing Max.
Ako na makesi mob.
Wewe huyu mzee anamjua.
Nilikuwa class yake.
Mimi namjua mimi pia.
Kesi gani bro?
Nilikuwa klasi yake pia.
Hapana wewe bwana, I don't kuna lawyer.
Tuko na lawyer, tuko na lawyer.
Let me tell you something.
Have not been promised.
Let me tell you something with men who are feminists, who say that they are feminists. Most of them huku chini ya maji, they are the first people that abuse women. For real. I can tell.
Are you talking from experience?
Online.
Huh?
I'm talking from experience. I've observed this. Like, unakuta mtu yuko mbele na champion rights za women, but huku chini,
Huko chini
like he's ready to like they are ready to like to do what? To engage with
wako na double standards tu yani.
yeah. And it's just for the image that I'm associating with the women, I'm in this hizi machama za wanawake wanacheza chama, niko hapo ndani, or I'm in this church group where women are, niko hapo ndani. It's more of like that.
Hiyo ni kierere.
Feminism ni nini?
What's feminism?
Okay, ni nini? Because me ama kutetea tu dem feminism.
Championing for women's rights, basically. Yeah, championing
So kumaanisha if akitetewa, akiwin, akiwa empowered, hiyo iko sawa, but akilose ako oppressed ama?
But we don't always, one thing also pia society haijafanya ni kuempower women, kuempower men to stay with the, to how to live with the empowered women. Yeah. And like
Who is an empowered woman?
Emotionally hapana, empowered
Ngoja. Who is, mimi niko na swali to mheshimiwa. Who is an empowered woman?
empowered woman, I think someone who is productive, like whatever as yeah, can for
can reproduce, don't
feminist.
real. Like unaweza, as in unaweza ona results, like the normal thing that a woman has been brought in this world ni kuzalisha.
hey.
Anaweza they're able to kutoa mazao.
Kuzaa.
Type shit, type shit.
Yeah.
Type shit, type shit, type shit.
So also ile kuzaa doesn't mean only the baby. Kuzaa could mean that this person, they're able to bring like maybe an idea in the society, like tutengeneze
Oh.
Ah.
tujenge choo za society kama kwa maybe kama ni kwa market.
So that's a natural born builder.
Sasa huyo ametoa result ya hiyo kwamba tumejenga kwa hii market fulani, tumefanikiwa kujenga choo kama 4, you're adding exactly.
Add value. Good, good, good.
Yeah.
So that hapa feminism inasema it's all about genders having equal rights and opportunities.
Yeah.
It's about respecting diverse women's experience, identities, knowledge and strength, and striving to empower all women to realize their full rights.
Yeah. Yeah, you should realize your full rights. Ndio sasa tukienda mjengo tunang'ang'ania space.
Nikibeba mama unabeba mama.
Yeah.
Do you believe that, do you still believe in this world we are in that kuna career za wanawake na career za wanaume?
Yeah.
Max.
Iko ama kuna?
Do you believe?
In the current state,
Yeah. In the current world we are.
Lakini Max, na ile umama uko nayo utajuaje?
Do you believe
I think
Ai, na ile ushori uko nayo.
unless ni hizi hard labor.
Na kuna zingine.
Hard labor ni nini?
Eh? Hard labor.
hard, what is hard labor?
Hujafanya hard labor.
Yeah. No, like yenye unasema hawafai kufanya ama wanafaa kufanya.
Hard labor, kuna kazi zingine, however much we want equity, those siku hizi I'm seeing hadi mademu akizifanya. Siku hizi unaenda hivyo site unapata maybe kuna mdemu kamoja kambili chota tu maji, but haizi fanya ile kazi mzito.
Wanachota tu maji.
So I still believe si kazi si all the jobs mdemu anzafanya, but hizi white, hizi collars za ofisi anyone can do.
Yeah.
Yeah.
Yeah, but hizi tu mjengo, hizi kazi maybe kuchimba choo nini nini, hizo ndio si ati hawezi, though kuna mademu
Hizo hawawezi.
Exceptional.
wanajituma, kuna wamama wanajituma, si mademu, kuna wamama wanajituma.
Yeah, kuna exceptional.
Yeah.
And I think also maybe when your friend
Ule mama mwenye maybe anaona ni yeye ndo mama na yeye ndo ni baba, ni lazima go hard for the kids if she has a kids mwenye anamtegemea.
Ndo baba for the kids to eat.
But then there are some women pia, they just work hard.
Yeah, there's some just
Si ati wako na hata kids or anything, they just work hard for themselves pia.
yeah, although afanye mjengo.
Yeah. So we mama wako anafanya mjengo?
Kwani mjengo ndio kazi yenye ni hard peke yake?
Yeah?
Kwani mjengo ndo?
Mamangu hajafanya mjengo, lakini
Mama wako.
Let me ask you a question.
mama sina mama.
Acha kulenga story. Mama wako.
Kwani ngoja
Max.
Let me make it clear, sina mama.
niulize.
Wewe ndio kuna mama hapa Nyali.
Please ulize swali yako Kimberly.
Hakuna umsa kuna wamama Nyali.
Kimberly yako na swali.
Kwani
Unakataa?
Kimberly yako na swali. Yes, Kimberly.
mjengo ndio kazi ambayo you feel ni hard sana?
Hiyo ndo kazi ngumu yenye.
Oh, unaweza fanya mjengo?
No, there are a lot of like what?
Hard works.
But ana speak in tongues. Yeah, labda anaweza zibeba na nini.
Yeah.
No, like
Let's look
Apenda.
is mjengo the only hard work, like hard work?
kidogo.
Hapana.
No, hapana. Let's look at the society itself, sio? First of all, rather than mjengo, because hizo ni structures, skyscrapers. Tunakosa tuanze ma tongue twisters hapa ndani.
Kriba kriba.
Skyscrapers.
Ma stadiums, ndio, like
Yes.
Yeah.
zimejengwa and all that. Tuachane na hayo. Twende sasa no, on how maybe the society moves. Tunahitaji vitu kama petrol, nini nini. There are ways we get the raw materials for making those things.
Wako mine
Umeona vile oil ina mainiwanga, it's mined from the oil rigs.
from the oil rigs.
Do you know the kind of atmosphere those people, like, okay, not even atmosphere, but the environment, the harsh environment those people have to endure, because it's in the middle of the sea. Unapata zingine it's in the middle of the sea, zingine maybe ziko kwa desert, depending on like the area where they.
Yeah. Wacha nikupee a picture of hiyo environment.
Ajenge taswira.
Skin yao hivi medium rare. Unaweza fanya, yani kuna joto, unaweza fanya hivi kula hata na rice. Walai, they're just half alive.
So hatusemi tu ni mjengo, but tunasema there are some jobs that I think are more suited for men if you compare like to women. We are
Yeah.
Suitability.
all equal.
Equality.
I'm for yeah, that, like, yeah, as human beings, like lazima ni respect your rights as I respect my rights, ndio?
A right to life. Yeah. Yeah.
But vile tu ulisema, there is a reason why ukiingia kwa gari na iko na mwanaume, ama ukiingia in a strange place where it's only men, you feel some type of way, si ndio?
Yeah.
Because even physically there is a way they can be able to overpower you, si ndio? Because you're not equal in terms of ikikuja now to those terms.
Yes.
And I think Max, unapaswa ulete best yako ndio tuongelee hiyo, and then pia tuingilie hiyo story ya pay gap, because pia story ya
Yeah. The story of feminism, eh?
Yeah.
pay gap pia inaingilianga, whereby unapata some people argue that the reason why some people, and I'm not saying me, some people argue that the
Others.
Umejitetea.
reason why like there's that pay gap is because you find men, they are willing to go that extra mile. Yeah, utapata wewe ukiingia hustle yako, you're willing to take on like 5 3 clients. You're willing not to take that vacation ushughulikie huyu client. You're willing to stay 9 to 5 na uextend maybe paka maybe let's say 9 just for that grind, si ndio?
Upate overtime.
Upate hiyo overtime. But unapata most ladies ama women, they are not for that. They are more, okay, kama ni 9 to 5 itakuja 9 to 5, Na ukimshtua weekendi ana jam. You know guys, this is my personal time, by the way. I don't appreciate you calling me. Nimeitumiwa hiyo, bro.
Then pia wako disadvantage. Wako disadvantage juu pia kunyesha and stuff.
Bro, me, I'm there because department we usually work on weekends. But now in department now they don't work on weekends. So I was like, yo, you didn't make payments on this. And so without you making payments, nasumbuana na uraida haiwezi fanya delivery.
Yeah.
Nilitumiwa an email, bro. I don't appreciate you contacting me over the weekends.
Uh-oh.
This is my personal time. Yeah. And I understand, by the way, it's 9 to 5, you're being not paid for.
Yeah.
Mtu ashaiuliza a corporate way, if you want kuambia msee ajidishi, unamtumia hiyo.
Mtumia hiyo.
Corporate way, very corporate, jidishi ama umbwa, tunatuma hiyo.
Corporate way, emails. Nakuambia. Mazi yao.
But you see, we have what we call a division of roles and maybe and also a division of labor and specialization, whereby tukianza kuargue on the basis of ama au nawaitaje,
Corporate women, huh?
not corporate women, au watu yeah.
Feminist.
Feminist.
Kuna vitu mingi hivyo sana zitaenda hivi juu those people believe if everything is kienda poa towards a woman, she's empowered and it's the right thing to do.
Yeah.
But vitu zikienda hivyo south, ako oppressed.
Oppression.
Unaona, I think hawataki kutake accountability at times in the name of I'm a feminist. Unaona, so hiyo argument tutai prolong with that.
Umtumie hiyo clip. Umuingize.
Nitamtumia email.
Umtumie email.
On a weekend, usiku,
I'll tell Alpha mwandikie email, mtumie email.
Yeah. But I
a cold one.
A cold one.
advise this as men. It doesn't mean now that kama
Yeah, as men.
Unasema you are una advise us?
you guys as men.
Oh, we.
Oh.
Nadhani wewe pia ni wa nini?
Pia ni wetu. Ningekonea kuconfirm.
I think the productivity part of a woman should never be ignored.
Usipotuambia tuwezi jua.
As in, if you find that you have a company of a lady that you cannot see, like hakuna results analeta, manze, chora kando, jitoe.
Jitoe.
You are on a suicide mission. Nobody in this world was brought without a vision or a mission they are dying for. So it is good, like, as a woman to be productive. You look for someone who is productive. As a man, you're looking for someone who is productive, mwenye anaweza zaa.
But when yes.
Ukimpatia 100,000, like ile tu kurusha tu, yani out of nowhere, like baby, baby.
So sasa nikupatie so.
Like you can unaweza rusha tu 100,000, like shika hii, then you then just observe what she does with it.
Shika hii.
Like atazalisha ifike 500
Mbona hii
Yeah.
ama
analogy?
Mimi niko na angoja,
Mbona sijaisikia?
yeah.
tusiende mbali. Nataka kumpatia Roabe hiyo kesho. Akuja next weekend.
Aende afanyie nini shwali na 200.
No.
Si amesema a woman anazalisha.
Yes.
A woman ana give birth, anazalisha mazao.
But wale wazalishi wako na mastingo. So pia unajua mtu ako on the fence.
Wewe ni umbwa. Yeah, anasema a woman is productive. Unacheki?
Yeah.
So nikimpatia hii tu, so tukuje hivyo next weekend, akuje na unga, mayai 10.
Yeah.
No, that is abuse.
Aende afanye biashara. Si hata nani pia alipewa sijui shilingi 5. Wale wenye walininiwa kwa Bible.
Nani? Nani?
Wale wenye walipewa shilingi 5 5 sijui aende afanye nini.
Kina nani?
Kina nani?
Kina nani?
Hakuna mtu alipewa shilingi 5 kwa Bible.
No, it's just
Ai, wale wenye wali multiply pesa.
Kisi jina, tuambie tu jina tutakum.
There
Si the prodigal son.
oh, Talanta. Ile ya Talanta.
were the I think, yeah, wale wenye walikuwa the talents, and then one of them akaenda.
Yeah, si ilikuwa shilingi 3, shilingi sema
Yeah. It's more of productivity, just productive.
Yeah, we get the story.
And productivity does not mean your results. Yeah. You are seeing results of maybe your wealth. Sometimes it's just productivity. Yeah. Are they able to like the emotions that you emit? Kama you are angry, they're good to tame that anger.
Ah.
Yeah.
Anyway, awkward transition. Uliona ile video ya Gachagua akicheza na Badi?
These are the red flags, baby.
Alafu
Our deputy president can dance.
kuna msa alikuwa anamvuta vuta hapo hivyo.
Wawili kwanza.
Si security wake.
Wawili.
Haikuwa security, ilikuwa
Si
Niko na
kama madam, ilikuwa madam fulani wawili.
security. Madam tu fulani pia alitaka ka chance fulani tu dance na mheshimiwa. Lakini
Gachagua anakula muziki yake tu, ako hapo tu, ye.
Ilikuwa Mugithi.
Muziki ya Mlima.
Pole pole tu na kabadi hapo.
Sasa mlikuwa mnataka yule mwanamke afanye nini?
Wamama na wivu zao. Pepe, pepe.
Sasa anachezaje na mwanaume mwenzake?
No, Badi.
That man oh.
But that man was no, I think
Gachagua and Abadi, they were dancing.
Gachagua and Abadi.
Yeah.
okay.
Gachagua na Mroro na Painting.
Na Mrorus.
Paintings.
Painting.
Unajua kitu tumesema ni
Ni kama
Unajua ilinikumbushaje zile enzi, like when we were back in high school tukiendanga sessions pale F2 ama Kikwetu.
treason.
No,
So you guys mna dance, mna dance, mna dance, and then wako pale hakuna mtu anakutrombosea. Unacheki beshte yako.
no.
Atoke pia uingie hapo kule yako.
Niko na swali. Is there any of you amaisha disco matanga?
Amen?
Umeenda disco matanga?
Mimi nishawahi.
Nas. Disco matanga.
But disco matanga za wajaka mimi naonanga maboy wanaromboseana.
Shawahi.
Like
Sasa
I fucking swear.
mi nasema za mtaani, za ghetto.
Huh?
Zile za ghetto.
Nah, I don't do that.
sijaenda disco matanga.
I don't do that.
Yeah, this thing
I don't do that.
Unasikia?
slap.
Mimi nikiwa namba 8 ilikuwanga msaa kidedi kuna kuwa na ngoma mtaa. Unacheki hii ngoma ni ya kuchangisha.
Ni disco matanga za Wajaluo kwanza.
Ah, alafu mtu anaitwa
Sisi za Wajaluo tulie, hii ilikuwa tu ni ya mtaa, hii ni ya mtaa.
za Wajaluo wanaume wanatua, usisahau hiyo, usisahau hiyo.
So si ngoma itaanza, si ndio? Alafu usikie hiyo ngoma izime na mbao. Mzee ametoa mbao yake ameseti hapo hivyo. Ngoma inatulia. Alafu msana kama anatoa kachwani.
Yeah.
Irudi na 50.
Nice one.
Ngoma inarudi. Unacheki? Hapo ni hapo saa 12, saa 1 hapo hivyo. Then inafika saa 3 mademu wanaingia sasa. So ukitaka kurombosewa na demu, unasikia? Utoe kachwani. Narombosewa, msee hapo anakutoa. Anakutoa na so.
Oh, huyo dem ni yupi sasa?
Demu anakuzungushia, unasikia fiti. Sasa anaangusha ruabe, anakutoa hapo.
Sasa Orlando akikuja na 5 bob zake atatuongoza tumbele.
Unakaa mtu unasema nizungushiwe na kinde. Nizungushiwe na kinde. Unazungushiwa unasikia fiti.
Utazungushiwa lakini unasikia no touching, no touching.
Alafu sasa ngoja ngoja, then sasa unazungushiwa unasikia nani amekaa huyo Alpha. Ingoma izime na punch.
No, so
Sasa umeshika udemu kwa tu za hapa, mtu anazima ngoma na punch.
Oh, I get the sense.
lazima kama ni kuiasha uiashe na more than punch ama na punch.
Like unaweza hata kama ni tuso ama na so inaweza washa.
Oh, okay.
Like the essence of it ilikuwa ni hiyo matanga ichangishwe.
Ichangishwe.
No.
Unacheki?
That was nice.
Ah, so it's mambo na kuchanga.
Exactly.
That's so ghetto.
Unaona? Yeah, it was ghetto.
That's so ghetto-ish.
It was ghetto. Lakini ulikuwa unarombosa hapo unasikia fiti, unacheki?
That's so ghetto-ish.
Juu ni wale mademu kwa tu kwa mtaa huko ukiwaona lakini huwezi wafikia. Hiyo ndio umewapata hapo kwa dance.
Umeupata kwa nani?
Ah, so inamaanisha ukipointiwa hakuna kukataa.
Hakuna kataa.
Hakuna
Like au wamekaa mtu hapo hivyo solely kuchangisha. Unacheki?
kuchangisha do.
So unasikia tu unasikia tu hapo hivyo kuna KMC hapo hivyo anasema waroro wameingia.
Good use of ladies.
Pata kama mchana ulikuwa umeenda kupima mokore, kuna kaso yako hapo hivyo kutoka mokore umeomoka. Unajua kitambo ukiwa na so umekasunda kusunda.
When Kenya shillings was Kenya shillings.
Today so unazivunja vunja mbao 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 kinde kinde una ingia dance floor. Unacheki?
So unafikiria Gachagua alijenga hiyo badi ngapi ndo?
Udema amelipa rent.
Pesa aliparade.
Hata imepita labda.
Naona mama ndo alikuwa anasikia wivu hivyo.
Labda hata imepita.
Oh, wewe tafuta size yako wewe.
Madhe alikuwa na uchungu lakini ile hasira wewe unachoma bana.
Hata ungeona hiyo pinch ilikuwa ile ya uchungu.
Toka.
Unachoma wewe.
See, but
Nipate.
Dorcas ako around, Dorcas ako around.
ukiangalia his position na the picture yenye ina show, huyo madhe ako tu right.
Hakuna.
Huyu madha alikuwa na
Hapana.
Wewe madha
wivu.
Ako within her rights.
alikuwa na
Ah,
Madha alikuwa
no.
that guy should get his
ni the same way mkienda club ucheke Alpha kuna dema arombosewa.
No, hakuna.
Alafu ni ushika ude hivi alafu ude masonge hivi kidogo.
Okay, wewe unadhani huyu madhe alifanya hivyo juu ya the age gap ama juu ya
Hiyo ni ufala.
Zi alitaka tu sub.
No, pia alikuwa anataka kwenda hapo.
Yeye pia alitaka sub.
Alikuwa anataka tu sawa.
But si lazima mtu ajiongee. Sasa unaona chakula ndio ile alafu unasema nini? Si lazima
Sasa mbona no, mtu
Sasa ngoja
ujiongee.
unapitanga hapo ujionyeshe.
hii
Pita hapo Gachagua akuone aseme wewe songa kando.
Na kama hakuna kitu ya kupitisha,
Songa kando.
kitu mnaelewana.
Alafu
We shika yako alafu kisha maliza mimi nipatie sub.
Hata angekuja kwa huyo msichana
ama msandwich Gachagua, badi ya kuembele, madama kwa nyuma.
Pole pole tu, mdogo mdogo tu.
Kaende, kaende.
Muziki ya mlima, muziki ya mlima.
you want to molest our deputy president.
Azi muziki ya mlima pole pole tu.
Moyo morema. Pole hainanga maneno mingi. Kitu usiharakishe.
Acha hizo vitu za club, hizo vitu hapo.
Na walikuwa wawili. Kulikuwa na mmoja, alafu wamedance tu hapo wanajua wana dance dance. Mmoja akamchuna.
Vintage body.
Na Gachagua aliwaangalia.
Vintage body. Alikuwa macho.
Akachukua badi akamsukuma hii side.
Hajamaliza bado, kaende kaende.
Wewe.
Tulia tu.
Kwanza ni wa mlima cha mchezo. Yeah.
Hizo ni kama zile ma Adventure za club.
Hiyo video.
Unaenda club, unapata club iko na wasichana wanajua kuzungusha haga. Lakini sasa wako kidogo.
Nika cockfest fulani tu hapo.
Wako kidogo, unacheki? Wako kidogo. Huyu ako na mmoja, huyu ako na mmoja, ako na mmoja. Mko hapo watu saba. So ni muelewane, ni saba. Hii ngoma ikibadilishwa unanipatia. Unacheki? Sasa ni ufala ni upatiwe alafu mdema katae. Mpaka mtu alisemanga he always appreciates madem wenye klabu turombosea bila ikiwa jangalia hivyo sura.
Kabla angalie.
Hata kabla yeye ana feel tu kuna mtu alafu ameendelea.
Ama dem apewe heshima zao.
Before afanyange hivi.
Efo afanyange hivi. Unaona pale akishaangalia hivi amesimama.
Amesimama nini?
Umekaa, ukishafanya hivi angalia hivi.
Gani hizo?
Amesimama.
Amechill.
Alafu mtu mwingine akikuja anaendelea.
Anaendelea.
No, Kenya mimi unibo ni atasimama alafu aende pale aanze kutombozana na dem fulani.
Bana, sasa amekunyima, alafu anakuromboseana na
Pewe mchele walale hadi kesho kutwa.
Kim, ni kama unawaza nini?
Usisikie hata ngoma.
Pia wewe
No, mimi siwazi kitu. I'm just imagining the scenario ya hiyo kurombosewa hiyo.
cheki, niko na idea. Tufike club weekend.
Wow, aki mnaweka holier than thou, nasikia mambo ya kurombosiana hapa.
No.
Mimi niko nini?
Tuendelee na
Ah, no,
Mimi
discussion.
no, no, no.
ndakumpeleka club next weekend.
Acha niwaambie.
Tuendelee
Tutaenda, si ndio? Ndio hiyo. Tuenda club. Msitufuate.
taenda. So tulikuwa tunaongea kuhusu we switch.
Unataka kubeba church girl kwenda club.
Tunafaa ku switch talk about that.
Nataka kutupatia aka awkward transition. Utaki tuendelee kuongelea
No.
Utake tuendelee kuongelea nini,
kutrombosiana?
No,
eh?
Tunakuona sana.
since tunaongea kuhusu feminism and stuff.
Ah, saa ngapi?
Tushatoka kwa kitambo.
No.
Ah, ah.
Kitambo.
I want to
By the way, acha niwaambie kitu. Hata lemea Kim.
yes.
Kimbi kimbi, take it away.
But yenyewe sema.
Yeah, we
Take it away.
Akimbie nayo.
were talking about this week, hii weekend, hii week yenye imepita about Olympics hivyo, and we had this athlete mwenye one of the
Yeah.
Olympics.
Olympian.
Olympic.
Olympian alipull, anaitwa Karini, because of what was the cause?
One blow.
One blow.
Two blows.
Oh yeah, kina Halif. Yeah, we discussed that. But anyway, talking about Olympics, we discussed that ile yenye alipigwa blow, the Algerian and the Italian.
Oh.
Yeah. But anyway, talking about the Olympics, Sudan na US.
And then
Hiyo game ilikuwa kali. I think niliona tu the after whatever hizo clips za siku watch the actual game, but niliona highlights.
South Sudan to be specific. Oh, uliona highlights. So before hii game kulikuwa na ile ingine yenye walichezanga na wakatoka, I think the scoreline was 101 US and then South Sudan 99.
Naro kama
Akuja Twitter akasema sijui.
Uliona hiyo video? That Black American alikuwa anaongea shit.
Video
Alikuwa anaongea shit, but then we felt very disrespected as Africans by the way. Msa alikuwa anasema, oh, these guys actually they get shoes from America, wanakuja wanatukimbiza hivi and all that. But hata nikwambia walikimbiza US.
Straight ota machungu.
to Spain.
Hey, walikimbiza US. Even this one ya the recent one hii sasa ya nini ya Olympics sasa, I think bado the scoreline was very close.
Yeah.
Yeah. So I was actually proud. I was very proud for that, like the South Sudan. But hao ni warefu pia.
Ni warefu, Makeideng.
Yeah, hao ni warefu design yenyewe.
Lundeng, Kulundeng. Wacha.
But Olympics this year imekuwa tu na drama na drama na drama.
Yeah.
Kama ule mzee ule the guy from Turkey.
Huyo hitman.
I was born for this.
Amekuja hataki hizo gia.
Hataki gears, ye kaende.
Hata South Korea, America, like other nations, wase wao kuna magia ni aje. Mpaka na lenses, bro. Yeah, unachiki
But alichukua silver.
Alichukua silver.
yeah, alichukua silver.
Alichukua silver.
Yeah. Msa amekuja amepocket. Pa.
Ule mzee ni hitman ba.
Yeah, na whether he's a cat person. So
Umse aliambiwa tuko na kazi, tunampea kazi.
Walihaya hitman.
Tuko na job.
kuja tu mbio mbio.
It's high time hata sisi pia wa Afrika tuanze kushowcase our talents huko nje. Waganga.
Wata showcase talent gani?
Wachawi.
Okay, mimi naona kuna vast games zenye sisi hatu
Kama ni waganga.
Atu participating
engage in na kuna vitu mingi sana ziko huko nje.
Kufly na uteo.
kama gani?
Kama ya hata kushoot, nani ako ama ile
Kufly na uteo ama ni
Hiyo uganga ni one.
but hapo kwa uganga though.
Witchcraft.
Kuna wachawi mapro.
Ukweli.
Kuna mapro, but sasa kuna story fulani. Kuna msee alikosana.
Akarogo.
Kuna mzee alikosana na bibi yake. Almost wana divorce. Akaenda kwa mganga. I think wali divorce. Akaenda kwa mganga. Mganga alikuwa dem. Mganga akaanza kufanya hizo vitu zake kaa kuuchi. Ah, bro alimanga mganga. Mganga alibakwa bro.
Alidishi mganga.
Uchawi yake.
Oh boy amedivosiwa.
Eh?
Wait, uchawi yake kumsota.
Ah, kuna oh boy alidivosiwa. Bibi ameenda for weeks.
Eh?
Blue balls naye.
Eh?
Ameenda hapo alafu mganga anafanya fanya hivi sijui na kondebe.
Ndebe. Ah, we inama.
Ah, kijana alishika kitu.
Inama.
Labda mganga ameze P2.
Huyo mganga alikuwa boy pia. Mganga alikuwa?
Gachali.
Dem.
Dem.
Wewe uko na shida masikio.
Oh.
Hebu change my seat.
Confirmation. Sijazoea waganga dem.
Wako
Wako. Shida ni mama abe.
Kumaanisha unaenda kwani unajua.
Wewe msa alikula mganga mama, akula mganga dem.
Basi huyu ni madem.
Wewe ni mama.
zi.
Hakuna mganga dem.
Si
Wewe ni mama.
Hakuna badi,
iko.
Wewe ni mnyanye.
Kwani basi
hakuna badi mganga.
Hakuna.
you use their services.
Kuna
Hakuna.
Hakuna badi
You are a consumer.
waganga dem.
mganga.
Mganga dem.
Kuna waganga dem wako.
Wewe ni mganga.
No.
Alafu
No, but ni nini?
No, lakini waganga dem wako.
nabii.
Waganga dem wako. Especially South Africa wako wengi.
Amesema ilikuwa nchi gani?
Kenya.
Kenya, si South Africa, Kenya. Kenya waganga ni wamama.
But okay, Africans generally kuna waganga every time. Siku hizi mpaka watoto pia ni waganga. Even kids. Yeah, we have them. They are mediums.
Ni ngoma gani inasemanga sisi waganga si wazee?
Mike Kim.
Kuna ngoma si ya mapiano fulani?
Yeah.
Nimeisahau tu.
Uliza Mwaniki.
Kuna
Ama piano Mwaniki.
I think ni ya Mario. Anyway,
waganga.
Umesema kuna waganga mademu?
Anyway, I was baddies hakuna
Kenya.
Okay.
waganga baddies sana.
I stand corrected, but mimi najua kitu
Kenya.
Hakuna baddies.
ilikulwa.
But anyway.
Bottom line, kitu ilikulwa.
Either way, either way, either way.
Either way.
So I was talking about the drama happening in the Olympics.
Something was eaten.
So first of all, kitu ili come out in the Olympics before even ianze, kulikuwa na ile social cleansing.
Yes.
So social cleansing Kenya walikuwa wanafanya ni basically before wase waanze kuingia into Paris, walikuwa wana clear out like street families. Wanawachukua wanawapeleka in another city. Sijui kama mnakumbuka ile time Pope na pia Obama alikujanga Kenya. And then there's a time like gava ikachukua ma street children nini ikaingiza kwa basi ikawapeleka Nakuru. You guys remember that? Yeah, most cities wanafanyanga hivyo. Every time like they hold a big event, usually because unajua pia kutakuwa na like media coverage, like guests wanakuja. So like wanafanyanga hiyo social cleansing. So ililetanga shida. And I want to see how we'll be able to handle that in our 2027, because sisi tuna host AFCON 2027.
Tuko ready hata kuhost AFCON. Tuko na hata nini ya kubeba watu 50 kweli.
Well, tuombe tu Murkomen asiuze hizo
I'm good. Hatuko ready.
Stadium gani?
mastadium zote.
Okay, stadium gani saa hii watu wanaweza chezea?
Walai, acha unaona, to be sincere, hatuwezi, like, hatuko in a position called AFCON.
Hey.
No, we will. We'll host it.
Sawa, we
We will host
Okay, Skia, we want,
will, but
Okay, we want to force it.
not as Kenya alone, we are hosting it as East Africa.
East Africa, yeah.
So like Uganda, TZ,
yeah, it's three countries, but
Tanzania, Burundi.
and also Rwanda, they are hosting it.
Hata hizi grau zetu, hizi grau tu zetu.
Well, we have a couple of years to make it happen.
tajiaibisha.
So
Yeah.
A couple of years to occupy places and make what happen.
we have a couple of years to make it happen. So hopefully like tutaweza so I want to see how we'll be able to handle that. So kuna hiyo kulikuwa na social cleansing ililetanga shida. And then ujue France every week wanakuanga na protest. Every week. Sijui kama mnakumbuka ile protest ya wale ma yellow jackets.
Oh.
So our ma yellow jackets walisabotage trains. Yeah, walisabotage trains. Australia waliibiwangwa gear zao.
Yeah, I saw that.
Uliona hiyo?
Kwanza walikuwa wanazipatapata hapo kwa streets, wanakota zenye zimebaki baki.
Yeah. Waliibiwa gear zao.
Yeah.
Kwa hizo nini Olympic villages. Like hii Olympics imekuwa tu na issue after issue after issue.
Na hizo mattresses nini wanapewa hizo za
Nini mattresses.
the beddings ziko
But
The forms, beddings.
funny,
tunapaswa tukue tumie simu.
the material
Nilicheki wanapewa hadi simu.
cardboards.
Wanapewa simu, flips phones zenye I think they are identical for everyone. 300,000 condoms zilikuwa supplied.
Okay.
So unajua huko athletes, unaimagine athletes kukulana tu kwa nani.
Hapo wamefikiria.
These are the most fit people in the world. Wanadishiana tu.
Actually, their husband and wives hapo, kina Simone Biles na Jonathan Owen.
Sasa unakuja na bibi yako ya nini?
They're both Olympians. Sasa wanapendana
Now
That is not a time to carry your family.
tu.
That is not a time to
the funny thing niliona, Zimbabwe ilipeleka athletes wa saba na about 68 officials.
yeah, African teams.
At least ni wa saba.
Officials in 67 up to 68.
Oh my God.
And public funds.
Umeenda kubenchmark. Umeenda kubenchmark.
Yeah, like how? Make it make sense.
Hii Africans manze. Africans manze tulirogwa na
You see, Africans each and every day tunaendelea kujipiga vidole. Aya, ile kesi ya Kenya. Gears zilitoka. Then original gears zimeuzwa mtaa.
The fake ones.
But this ziko hapo kwa mashop.
Kwa mashop zinauzwa.
Na mbona watu walikuwa wanasema
Then the fake ones no hawa sasa mpewa wameenda nazo. So hadi they were, I think we were to be sued. Ama tushakuwa sued.
Yeah, Nike walikuwa wanataka kusue
Nike?
Yeah.
Kenya for that.
Mbona mfanye hivyo?
Yeah.
Na mbona watu walikuwa wanakuwa specific ati hata Nairobi, si mimi, watu. Nairobi Sports House walikuwa wanauza hizo zenye zilikuwa
Wanauza original kits.
I wouldn't be surprised kama ni ukweli. I wouldn't be surprised kama ni ukweli. Because it's something that happens.
Same.
Like unapata I remember there's an interview from Pod Moja.
Same.
Mwafa alikuwa anahoji one of the Olympic like marathon runners mwenye alikuwa ana represent Kenya, but then akaswitch akaenda ku represent another country. So alikuwa anasema by the time alikuwa anafanya hiyo switch akaenda in that country, si akaenda na zile uniform zenye walipewa na Kenya, the Kenyan government.
Yeah.
So hiyo timu ingine wanamuuliza, "Hey bro, mbona umevaa like gear za mademu?" Na yeye ni boy.
Huh?
Walai.
Walai, yeah, naona tu ya hizi ndo gear si huvaa like tukiwa training, tukikimbia for Kenya. Hao sasa wanamuuliza, no, those gears vile ziko designed, hata ukiangalia hii design hii ni ya mademu.
Oh wow.
Yaani hapa Kenya mnataka mkule kila kitu.
Corruption. Lazima.
Hahurumi hata kilema
Is the little chances we get, contingency funds, nini kidogo kidogo hiyo chuna chuna.
Yeah. Hata it reminds me of the Olympian, sorry. Uh-huh.
I think they take advantages of occurrences. Kukiwa na event, kukiwa na hiyo disaster, kukiwa na nini, just take advantage hiyo kidogo kidogo hiyo kula.
Imagine like it's so sad.
na washibi
Ashibe.
Sijui Alpha kama unaweza kumbuka ule the lady mwenye alikuwa na represent Kenya in terms of fencing. Fencing ile game ya
ya anaitwa Alexandra
nice, that one. Alikuwa na represent Kenya for the fencing, ni ile ya swords and all that, yeah. So hakuwa analipwa anything na Kenyan government. Alijitolea yeye mwenyewe ku represent Kenya because Kenya was doing nothing.
All right.
Like even like transport ya kumpeleka to the venue ama hizo Olympic Village and all that.
And yet tunapata kwa hiyo list ya kwenda Olympics kuna msee hapo aliweka mresh wake.
amejipeleka tu. Achana na list ya kwenda na hiyo, upate maybe apate hata medal of stuff, ile tu tax anapigwa.
Roho safi. I think our country I favor a lot of sports.
No joke.
Juu hadi ukicheki our footballers hawako in that good state. There's a time our rugby players, they were complaining hakuna do ya kwenda nini ya kuishia hivyo game. Hadi we had to nini for them kuchanga. This ni ya rugby ya Kenya, the main team.
Hiyo ni kuchanga ya tatu umesema.
Rugby sevens.
No, but hawana do ya kwenda nje.
No.
So what about hizi team zingine za hapa chini ndogo ndogo? Ndio maana unapatanga mtaani ama hawa wasiocheza football mtaa hawananga hivyo ganji.
Inaitwa yeah. Because ni ile love for the game. Love for the game.
Ile love for the game. So unaenda up unacheza alafu hauna do ya kujimaintain. Inabaki aje? Ukwe dingo. Utadua aje?
Vitu
Juu uko after zoezi unataka ukule.
zingine like ukiongelea as Kenya unasikia tu umejam. Siku hizi unaamkanga unasikia tu umechoka, umejam yako yote.
Sema hasira.
What about the news?
Kama leo Sakaja amejaribu kwenda pale Toi Market because today morning
Yeah, nimeona amerushiwa rushiwa mamawe.
pale Toi Market ilichomeka.
Amesalimiwa tu.
Amepanguswa.
Salamu kidogo hapa na pale.
So amemkimbisha mamawe, toka hapa bro. We don't, hata hajapewa chance ya kuongea.
Hakuongea.
Sasa unaongea na mawe zinakuja bro, unasema nini na mawe?
Oh, hizi mawe zilikuwa ni vile ameingia.
Amekuja tu.
Mimi nashangaa watu wanamprotect aje. Hiyo human shield amepata ni ya nini hiyo?
Bana, nimeona wasio na mkava hivi.
Kuna swala mkava.
Angemwacha. No.
Lakini kumwacha pia they'll have a government to explain for.
Thank you so much kwa wale wenye wamemcover, but whatever.
Eh? Our government.
Kama wangemcover pia they'll have a government to explain why did you not do your work as bodyguards.
But anyway, Kenya ni country ya hasira.
Na hizo hasira zenu zote mtaamka kesho unapata mtu amepewa kwa group ya wedding.
Bana, siku hizi kuna unaamka tu asubuhi umeingizwa kwa group ya kuchanga.
Mmependana kwa kichaka.
Okay, si hatu kukuwa mkipendana.
Mmeambiana hizo vitu zenu zote. Alafu sasa sasa mnataka ku
Kukulana vizuri.
Mimi kenye nilisema.
Hey. Nabii. Hey.
Ameanza kuingia form. This is what I said. Mimi kenye nilisema ni hii.
Eh?
The only thing that contribute ni matanga.
Yeah, matanga is.
But harusi
Mwenda zake, yes.
ni kitu yenyewe haujafosiwa kufanya. Unaona? Nyinyi mmekaa tu asubuhi mkaona you want to be together and you do your things excessively.
You want to sleep together in public.
Then you want to sleep together in public. Now you want to involve us tuwachangie. Harusi ndio lazima. You see?
I think hata mwenye huwa anachangisha nyingi huwa anaangaliaga, oh, akitoa kama 50,000 hivi. Kuna yule mzee mwenye anachangishaga, kumbe ako na shares kwa hiyo ndoa.
Uko na shares.
So you wonder why some things don't work out. Kumbe mwenye alichangisha anafuatilia.
Mimi naona tutengeneze group. Naona tutengeneze group. I'm willing to be the group.
Admin.
Ginene.
Donge.
Donge.
Tengeneze tu group na tuchangishe.
Sigava iliabolish harambee.
Tuchangishe nini? Mimi usiwahi fungua group ati unafanya harusi.
Unachanga.
Ndakuita Max, ndakuita.
Harusi yako Orlando, kuchangia ni lazima nikuwe shares hapo kwa bibi yako.
Basi kama uchangi na nimekuita harusi yangu, you better dance.
Sitakula.
Juu siwezi kupea chakula,
Basi sitakula.
wewe usikule.
Utabeba.
Sitakula.
Itabidi umekuja na take away.
Sitakula. Sitakula. You
Ay, but anyway.
Taka wageni.
see, me, hizi vitu kama harusi ni ujipange. Tukiwa uko ready usifanye.
By the way, unaweza fanya nini? Sasa kiss mimi naonanga hiyo kitu.
Hata birthday party.
Bana.
Sasa kiss the bride mbele ya kila wewe unaweza uko comfortable ku kiss the bride mbele ya kila mtu?
Hata tunaambia tutoe nguo tujinyanye hapo ni sawa.
Hey.
Yes, ni bride wake.
But anyway, Kenya unasema ni ukweli by the way. I think tunajiwekeanga pressure mob to do a white wedding and yet tunaweza enda tu pale kwa AG.
Enda tu kwa priest ama kwa though siku hizi hapo kwa AG I think ni 50K.
Yeah.
Yeah, 50K.
I know a guy, I know a guy.
Ilipanda. Ilipanda. Kwa AG, you know guy, usijua guy, procedure ni same.
Si lazima ende kwa AG.
Lazima utalipa.
I insist. Waganga wetu. Si lazima ende kwa AG. I know a guy.
Mimi what I can do, see, we have priests.
You know a guy who knows a guy.
Unaona, enda kwa priest na witness wawili, wazazi na huyu dem, story imeisha. Akitaka white wedding afanye na budget yake.
But unajua hiyo wedding inakuwa sana sana tu ya wazae na mabeshte zake.
Zi ni ya dem, ni ya dem.
Yeah.
Harusi huwa ni ya dem.
Mademu grow wakipicture harusi yao, si ndio?
Wakifantasize. Unaona? Unaona mdem, sasa hizi huyu dem,
Yaani uko na kila kitu set, hauna tu mwanaume.
Definitely.
huyu mdem anapata ana medi, anafanya sijui harusi na kagauni ya white, sijui ashikiwe,
Sasa mali nini
Exactly.
arushiwe maua, unaona?
iko?
Wait.
So ana medi vitu zenye ni yeye anataka, sio
Yes. Chakula mzuri, keki
Na
unataka.
nzuri, chakula nzuri, keki nzuri.
niulize hii gown ya white, see, it's supposed to be only virgins who wear like a white gown.
No, nowadays
Hadi mitaro zinavaa siku hizi.
white is just a color. Hizo
Nowadays, so kitambo ilikuwanga hiyo like just virgins.
lakini siku hizi hata unaona wengine wanavaa hata gown za black.
But siku hizi lakini ulikuwa unajua ni wale wakamwiste.
White even though
Kama ukiweka glitter ni sawa.
Shine shine.
Shine shine.
color yote siku hizi nafanya.
So
Sasa ni kama una rap nini, una present your nini.
Your what?
Ah, nabii, napenda venye unaona frequency yangu. Hey!
ameanza kurada.
Wewe una speak in tongues hapo ndani.
Ameanza kurada. So literally we cannot agree hizi maharusi mingi
Rap nini?
Yes.
inakuwa ni za dem. Hizo idea zote sijui oh, sijui which color, sijui ni burgundy, sijui nini, hizo ni vitu dem ameishia
Hizo maglitters nini? Chakula
Ati kala gani?
kimedi.
Kala gani?
Unajua burgundy?
burgundy.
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 Nasema kama Mganda.
Kuru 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 kushosho kung kung.
Burgundy.
Banange. So
Burgundy.
Yes.
umdem utaka vitu hizi vitu amekuwa kimedi kifantasize zi come to life. Unaona? So kupitia kwako.
So mimi nimechill, then someone's daughter
Umechill, someone's daughter ameisha kimedi, ashakuweka hapo.
ashanieka hapo.
Atataka sijui oh, ushone suti inakaa aje, sijui uchukue venue mpaka mdance hadi mkiingia huko.
Max, you are toxic now.
Me
Hizo list zote usiweke kwamba ni za mwanamke peke yake anataka
Ni za mwanamke.
Ni za mwanamke.
hiyo
Ni za mwanamke.
Sasa mimi nataka kudance na mtu pole pole mpaka huko, si tutembee.
Mpaka tutembee tuende.
Hizo ni za mwanamke. Kwanza tuingie hapo wote, kila mtu aingie tukiendanga.
No, is that I think oh, but this question I've never answered, why men think celebration are all for women. Even recently I was in Nairobi and I remember recently I was in Nairobi and I remember we were celebrating our birthday of my auntie.
Yes.
So my auntie's friend bwanake anamwambia hizo mambo na birthday celebration in fact alikuja tu mass ilipoisha, the mass of celebrating my auntie's birthday, mass ilipoisha akaenda wherever he went.
Ni za madem. Okay, wewe hebu
Ni za madem.
Hakuwa na sisi, like he wasn't with us when we were eating the food.
niambie.
Why do men feel like easy celebration, like birthdays, like party, like
Hey.
Because we are the one paying for them.
baby shower?
Gharama ni kwako.
Hizi ma baby shower, hizi manini.
Juu
Acha nikuulize tu swali moja.
Ah.
Wewe umeona tu bash yoyote wanaume kaa saba wamesimama hapo. I'm not the groom, I'm the groom's friend. Wanaume tu pekee.
But life is meant to be enjoyed anyway.
Wewe wacha. Ni madem.
We don't say that
hizo vitu za wasichana.
Si tunataka kwenda huko kwa forest, huko kwa bush.
msiseme.
Watu tu club tu tusikie tu ngoma tukikunywa story ishe.
Twende club.
No.
Twende hunting.
Wewe mtaka mtuweke sijui tuvae nguo zinakaa aje, sijui tufanye nini.
Alafu
Uniweka hadi nguo zina match. Mimi nilisema nikiweka nivae kitenge, hizo nguo ndachoma.
wacha kitenge. Kuna hii kitu ladies nimeanza kunotice is that it's a trend, and actually in your line of business najua pia umeinotice. Birthday lazima wapige picha na maballoons.
Birthday lazima.
Umepata
Balloons nayo ni must.
Zile
wanaume wangapi?
Studio.
maballoons mingi mingi.
Balloons nayo ni must.
Studio. Wanaume hakunaga.
Umeipata hata mmoja?
Sasa unataka mwanaume yake balloon wapi?
Ati birthday, ati kuna birthday atapigwe picha.
Orlando. Lakini Orlando siwezi ogopa nikiona moja yake.
Mimi soshi.
By the way, nataka next time tukiswitch hata nipate hata nini.
What do they take you for?
Huyu boy mimi namshuku hapa.
What they talk? What do they take you for?
Umoni fiti.
Lazima ni fiti bwana.
Alioni vizuri.
Utakaa hapa next week.
Yes.
Hakuna heri nikae kwa floor.
That's when ukae nje uongelee nje.
I'm not boarding. I'm not boarding.
Hapo ndo dangerous kabisa, afadhali tu niachie hapa.
Yeah, so it's very evident. You see, for men, we're very
We are simple.
simple creatures.
Very simple.
Very simple.
1 plus 1.
It's two.
No. I feel you should celebrate life too as men.
We
Yeah, we celebrate it in our own ways.
Hey, we, tuna celebrate.
celebrate. Tuna celebrate.
In our own ways.
Ndio maana nikiamka leo nazaendea mkate nirudi next week. Nimeendea mkate nirudi after one week. Nimeendea mkate nimerudi.
Vile ameenda.
Yeah.
And this thing, na this thing ya sijui man cave, whatever man cave, ati
Now you are talking.
No.
kuna eti place yenye mwanaume anaenda anajificha, like ana reason na wanaume wenzake.
Iko.
Exactly. You see, na
Kwanza hapo kuna hadi wild animals. Unapata tu ma wolves aina. Woo!
example ni kinyozi. Unaona?
Jesus.
Kitambo kinyozi ilikuwa ni place nyingine iko very it's ni manly, yani ni ya mabazu. Unaona?
Siku hizi.
Siku hizi maharibu vinyozi
Ushaanza kutoa huko ndani.
By the way, siku hizi kinyozi lazima ikuwe na watu wanasongana hapo, watu wa kwanza nywele sijui kwa blow dry.
bana.
Woo, ai.
Kitambo kinyozi ilikuwa kina kinyozi, mnaenda pale kama on Sundays ama weekends, unajua fika hiyo 5 jioni, mko hapo, nyote mmepanga hapo laini, but mnapiga story, like unaambia, bro ni aje, mimi imekuwa hivi na hivi naweza fanya aje?
Ni nywele tu.
Mnachapiana vile mtasaidiana.
Bonga.
Hii ilikuwa ni kinyozi. Basi siku hizi kinyozi zimeharibika.
Yes, hadi zile za kutoa. Kuna kinyozi yenye unanyolewa na unatoka. Wasichana wanatoa.
Wewe umeenda wapi huko?
Okay.
Producer, tumebakisha dakika kaa ngapi hivi?
Ziko.
All right.
Yeah, wewe umeenda wapi huko?
So leo naona this discussion is nice.
It's feminist.
Ni discussion ama ni no. I love this conversation.
This discussion is feminist.
I love hanging out with you guys.
Oh.
Ah, nabii. Kuru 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 shung, kung kung.
You know, we are all having human experiences in this life.
Roba shaka la la.
I like that we talked about.
Hii jezi umetoa wapi?
No, this one.
Yesu ni mwadhani.
Walisema kuna mdemu na jezi.
Ni ya mshikaji. Ni ya mshikaji fulani hivi.
Ndio nilikuwa namuuliza, nilikuwa namuuliza leo ni laundry day.
Hajatoka kwake, ametoka kwa nani?
Alafu mpata kuna Juventus, sijui ni Bolivia, sijui ni gani. Ah, huyo. Kwanza hii ni timu gani?
This one does not have a team.
Ah, iogopa.
It's just
Ndio nilimwambia leo ilikuwa laundry day, si ndio? Ndio ulikuwa unafua kila kitu.
Si lon, ametoka wapi? Either way.
Exactly. Yeah, I like hanging out with you guys. We have riders out there.
Nyinyi.
You can tell another person to be a wave rider, and you join the caravan.
Good riders.
Thank you for the subscribers who are in this channel. We are in for good conversations.
Good ride, good ride, good ride.
Right.
Comment, subscribe the channel and ride
And ride with us.
Share.
with us. This is a safe space to come around, talk to us, share us your experiences, your stories.
Hey.
We like to know what you want to know about society in large.
Hebu piga piano ile.
So I like us to sign out this episode 15. It has been a good, good conversation. Tunaanza na huku.
Yo, it's your boy Joe.
Okay.
Hey, even though, hey bro, kuna signature kaa nini aje? Hiyo ndo line yako eh.
Wanafunga na maombi.
Aya, na wewe?
Sema jina tufunge show.
Na wewe?
Mseme tu jina hakuna.
Tupatie handle zako.
My fans.
Nilikuwa na TikTok. Nilikuwa na TikTok.
Ulimwona TikTok?
As oh.
We, niko TikTok, niko Instagram, niko X, just Orlando, _JustOrlando. Alafu nimeweka Bitcoin wallet address yangu hapo.
Ile ingine.
My guys, do that thing. Do that thing.
Hakuna fuel.
Joe, before we sign out, umesema tu you are Joe.
Do that thing.
Yeah, it's your boy Joe. Peace out.
Hakuna handle, social media handle?
Wacha kuwa mishandled.
TikTok, Facebook.
Has no handle anymore.
Niko huko kote, niko huko kote. Joe White Brown. Twitter, Yusuf_Mush.
Ah, okay.
Kimberly, your handles?
Yeah, my handle is at Kimberly Deya. Kimberly Deya, both TikTok, across social media, FB, yote, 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 yote. Yeah.
Hiyo ni voice yako ya bedroom.
Oh, Orlando, have some
No, I just love.
Ako soft spoken bana.
shame.
No, usimsikie huyo.
Kuwa na adabu bwana. Kuwa na adabu.
Let's wrap up.
Yo, so it's been a great show. On the description, we'll have our handles, your Facebook, Twitter, Instagram, and TikTok.
Yeah.
Peace out. Wave Riders.
Peace out.
Bye.
Yeah.
Peace out.
Portmore, cut it.
Peace out. Peace out.
Fully Gaza.
What's up, Wave Riders? Welcome to the Tide Clique Podcast.
How you guys doing?
Let me tell you one thing.
Kwani husbands wanakuanga parents?
Oh.
Men, mna cheat kutushinda.
Why do you fear men?
We are the K-Clique Gang.
Ashaanza kusmile.
Eh?
Oh, bring it on, darling.